Nyumba Kawangware.
Ile street kuna jamaa tushaitoka tukipiga lap jioni.
Nyinyi mabondia. Eh.
Jamaa akatoka na chuma akatupoint hivi.
Eh.
Na akapiga ukuta hivi.
Eh. Mkarudi.
Tuligeuka tukarudi kwa nyumba.
Mabondia wanne.
Tukapigia Jerome, tukamwambia Jerome.
Na ni maforwards wote.
Mabondia wanne.
Tukapigia Jerome tukamwambia bwana hapa usipotutoa life yetu iko hatarini. So Jerome akatuchukua akatupeleka kwa nyumba sasa estate ya Masos kama mali kama Karen.
Alo, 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 alo. Marsezi hapa. Sema yora.
Leo Matoke, Strathmore fan.
Welcome to Rogue Rugby TV, the podcast where we dive into the heartbeats behind Kenyan rugby, the stories, the struggles, the comebacks, and the growth.
Alo, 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 alo. Marsezi with an R. Ukipenda unasema yora. And it is Rogue Rugby. We are back again for episode 51 after break hapo kiasi. At the farthest end kama kawaida la ameficha hiyo forehead yake kubwa. So ndio hii leo Nyambua mwambie you hate Kabras. Huyu kwanza alikuwa na hate watch jana ndio mpigwe. No patriotism at all.
No.
Ele Matoke maybe ni Muganda, unajua anaitwa Matoke na Uganda anapenda matoke. So you never know.
Unajua East or West, home is best, yeah? Anyway, leo Matoke episode 51, right?
Yep.
Episode 50 tulikuwa na captain. Episode 51 tena tuko na captain.
Tuko na captain mwingine tena.
Lakini ule mwingine ana Kenya Cup bado. Yeah. Anyway.
And the guest of the day, the one and only, the most decorated captain of some recent times, au the modern day Kenya Cup.
Modern day Kenya Cup. Juu ati walisema unaweza pata kuna mlami fulani wa Nondies alishinda Kenya Cups 10 na hatujui. During the dark ages.
So the most decorated captain of modern Kenya rugby. Jina zinakuanga tatu lakini ya tatu sijui ni gani.
Si atuambie.
Mimi ndo Nyambua. Jina langu kamili ni Nyambua George Otieno.
Oe.
Ati unajua amekaa Kakamega sana hadi si usawa ati tunamconfuse yeye ni msawa Western, kumbe anatoka Nyanza.
Mazu.
Mimi ni wa Nyanza
Si lakini oh.
from Homa Bay County. Place inaitwa Sindo.
Sin.
Sindo.
Pia ni wa Homa Bay.
Okay.
O Town.
Okay.
So Nyambua, how are you?
I'm fine, thank you.
How does it feel to be here in Rogue Rugby?
First of all, thank you for the opportunity to be here with you guys today.
Yeah, welcome.
You said there is a episode 51.
Yep.
Episode 51.
Thanks for featuring me in this episode.
Yeah.
Because siwezi sema hii time nitaipata kila siku.
Yeah.
We guys of Western, tunakaa Nairobi maybe once in a while, maybe once in a month.
Kweli.
So thank you for the opportunity.
Actually, ye ndio first, second Kabras guy, but first player. Because Muhanji was here. Si ndio?
Oh, Mwanji fan.
Muhanji.
Si ni fan. Lazima uspecify.
Ama si fat boy, but yes, Muhanji fan. Yes, yes. Welcome Nyambua, episode 51. So glad to have you. Hey, manze. Hiyo kwanza decoration. How many enterprise cups?
6
6.
6 Enterprise in a row,
in a row.
In a row.
5 Pit, Kenya Cup.
Kenya Cup.
In total 12 cups, 6 Kenya Cup, 6 Enterprise.
Wow.
Yo, that's crazy. Because kuna mguys unapata ako 40 bado anacheza rugby lakini hata cup moja hajashinda. Hiyo nao ni crazy for you. Because the last time ulipigwa Enterprise ni 2018. Ama ni 2017?
2017.
Yo.
Actually, 2017, I think.
2017. 2017.
Yeah.
Alafu mmeenda 54 Kenya Cup games bila kupigwa pia nimeona.
Unbeaten.
So we hata hujui L ni nini?
Sijui, unless maybe.
Hata huwezi spell.
Hata siwezi. Unless, unajua tu W, like,
Unajua tu W.
Kuziokota tu kuziokota.
ni culture yenye tumeshaweka forest na tunataka ku maintain culture for a long sasa. Hiyo winning mentality ishaingia.
Yeah, crazy.
Na that's the way to go.
Yeah.
Nothing less than a win.
So watu wa Nairobi, watu wa Ngong Road, hamtaki waone Kenya Cup tena.
Wajipange kwa sababu ile team iko pale forest bado itachukua.
Sema rugby si ya Nairobi sasa hivi.
Kweli. Anyway.
Mlilia sana mazee, tunaitanga tu watu wa Nairobi peke yake. Sijui kama Nyambua anaishi Kawangware ama anatoka Kilimani.
Mbona of all places ni Kawangware ulikotaja?
Hiyo ndio imekuja.
Ama ni Shikilimani.
Sema yes.
Huyu anatoka from the heart of Kakamega hapo tu kwa mforest hapo.
Kuna ule neighbor wao ule wa Most, ule mwenye alienda championships. Sijui sasa ana feel aje.
Nani huyo?
Si ule mguys fulani wa ex ule.
Ule achana na wewe. And now we're here with the captain Kabras, Captain Kenya Simbas.
No, yeah. And Kenya Simba. Yeah. Anyway, mi nataka tuanzie, na mbona nataka tuanzie ama challenge, tupige challenge kwanza.
Ah.
Sawa. But hii Nyambu ukipata.
Unaona Kenya Cup Nyambua ako huko juu.
Hajaipata L.
Si ndio?
Ndio hii tunakupatia L ya kwanza leo.
Leo utaokota L hapa. L ya kwanza.
Aya, sawa.
Ama unajiaminia wewe ni champion?
Wacha nijaribu.
Aya, champion.
Si ndio? Umeset.
So in 10 seconds. 10?
Seconds.
Nataka uninemie 5 German machine and your time starts now.
Yeah. Five. Hey.
Unaweza sema Toyota pia.
Imeanza.
Mercedes Benz. Ah, imeisha.
Imeisha.
Ingekuwa Kenya Cup, ungekuwa relegation huko down.
Tumekupatia your first L. At least now you know what losing feels like.
Yeah.
Sahii kwa table ako huko down, si ndio?
Sasa kwa table ndo number last.
Ai, hapana, kuna mtu alipata 0.
Hapo mtu alipata 0.
Ah, Onyala ataweka table, Monte wetu ataweka table tuone. Anyway, si mwambie hizo magari ni gani?
Ujui hizo magari, Nyambua?
Ah, mi najua tu Mercedes. Magari.
Ujui Audi?
Oh, najua Audi.
Ujui Volkswagen?
Najua Volkswagen.
BMW.
But sasa sijafuatilia like, yeah, like mi najua tu German machine ni Mercedes, but the others
BMW? Oh.
Okay.
nazijua, yes, but origin sijui.
Now you know.
Now I know.
Yes.
Yeah.
Na saa hizo magari unacheki, for example ukiwa unaweza tamani kubuy German machine?
Ah, yeah.
But Kakamega hizi tengenezwa.
Haiwezi tengeneza sure.
Hakuna mechanic wa Mercedes Kakamega.
But ziko.
Ah, sina doubt.
Acha tukupatia the best option around. Takwambia.
Kuna garage inaitwa Rescue Garage.
Rescue Garage.
Oh, nimeisikia.
Hapa Nairobi. You know the best garage na German machines. Ni specialist.
Oh.
Wana specialize tu kwa hizo. Unacheki cheki German peke yake.
Hizo German made.
So ujue ni msee mnoma, msee anadili na kitu moja.
So ukiwa na Toyota.
Tunakupatia the best, yeah.
Ukiwa na Toyota sasa ni yeah.
Ah, ukiwa Toyota na sa Toyota I think hapo Kakamega. Hapo specialist ni wengi.
Ni wengi sana.
So Nyambua, on to today, ati today. Jana mazee kulikuwa na dimba. For the first time mazee umepigwa mataka hadi sasa ukasema indecha hata wewe beba ball zingine. How was it? The return of the Enterprise Cup between Kenya na Uganda, mka travel all the way to Uganda, mkarudi Kenya, finally ikakuwa between two teams. First off, hiyo idea ikikaa mara kwanza, ulifeel aje featuring Ugandan sides?
For me, it's a nice challenge playing cross-border because we are used to playing against each other here in Kenya in the local rugby scene.
Naibambi.
And Ibambi, so at least trying to cross over the border, kuna ka challenge pia inakam.
Yeah.
Like you see, the first time we went to play in Uganda, we traveled KCB and Kabras. Unfortunately, KCB lost. Kwa na challenge kidogo hapo.
Yeah, unfortunately, I'm a anyway.
Kabras we won. I mean, fortunately and unfortunately.
Iko sawa for you, iko sawa, it's okay.
But tuseme tu ni fortunately because sasa tungekuwa na another Kenyan affair jana grao ingejaa.
Me, which was good, like, no maana nasema for me ni fortunately. Anyway, it's your story, Nyambua, not mine.
So for me, I think ni good challenge, especially pia tunajigauge penye tuko, because now it's like we are trying something new tuone penye tuko as a country.
Yep. Yep.
Inatusaidia na preparation na selection ya maybe Kenya Simbas.
Yeah.
Yeah.
For you as a player, kucheza na those, okay, of course umecheza na wao national team Kenya Simbas, but sasa ikirudi to club level, una feel what's the difference ama similarities ni gani?
Yeah. Like yesterday's game, naweza sema at least kulikuwa na ka challenge
Yeah.
compared to like, okay, in Kenya Cup tuko na 12 teams, but unaweza ona competition iko like for a few teams uko juu, at least wenye wako na sponsors and anything.
Iko juu. Yep.
But now you see the other team wako to Kenya Cup maybe ku maintain or send relegation, but hawaoffer any competition.
Okay.
So napata maybe in a league, Kenya Cup league, team moja inapiga ingine like 70, penye team inapiga 70, at least
Yeah. Mwamba ilipigwa 88.
hakuna competition, unaona?
Yeah. Yeah.
So at least hii cross border inatusaidia. Kama jana tumejigauge pia tumeona Like you see, like walileta game, yes, si pia tulileta a game yao yetu, na tukafeel at the end of the day there was a competition.
Okay.
Yeah.
And you playing under kwa fan base yenu, naweza sema as much as amkuwa Western, fan base yenu ilikaa
Western ilikuja Nairobi.
bana, na walifika 8, walikuwa washafika Nairobi bana, shanga walitravel saa ngapi?
Because wali travel overnight.
Okay, but yeah, kucheza na fan base yenu huwa ina drive aje?
Yeah. Hiyo momentum ya fan base yetu ina keep going.
Yeah.
Because at times una feel game ni hard, yes. Fan ako hapa na kucheer and you don't want to let him down. These guys have traveled all the way from Kakamega, 7 hours. They were in Nairobi 8 a.m. They're supposed to watch a game which will be played at 4.
Yeah.
So all the sacrifice and everything. So fan base ikiko hapo around, unajipusha hata kama umechoka juu you don't want to let them down.
Kweli.
And at the end of the day pia unataka at least weke smile on their faces. Because again they have to travel back to Kakamega. You see? So for us playing in Nairobi, we brought Kakamega in Nairobi yesterday.
True.
And no, uliona at least stadi ilijaa, si ndio? Ilijaa at least guys from Kampala came all the way.
Yeah. Kabisa.
The fans that were supporting the Stanbic Pirates and Kabras. So ilikuwa fan base iko ni muhimu sana.
Okay. So na about Enterprise. So unaona kuna hii kitu tulikuwa tunaongelea jana Masai, sijui kama unakumbuka. Walikuwa wanasema assuming KCB wangeshinda na maanisha ingekuwa Kenya na fair. What if kukuwe na two pools, Uganda wacheze and then si tucheze, but sasa finally kuwe timu yenye imeshinda Uganda side yao, and then finally kila mwaka ikuange ni side yenye imeshinda Kenya and then side yenye imeshinda Uganda zinapatana finali. Huu unaona inaweza kuwa good idea ama hii ya kucheza kuanzia quarter, si ilikuwa kuanzia quarters? Kuanzia quarter.
Kwanzia quarters.
So which one would you prefer?
Me, I prefer this one like tunaanzia from quarters.
Okay.
Because at the same time tunacheza Kenya Cup.
Yeah.
So from quarters iko tu sawa. Your knockout stage.
Okay. Okay.
All the way. Vile hii format imekuwa tu sawa, inaona iko tu sawa. Yeah.
Okay. Perfect.
Ndio hiyo format itabamba tu kama timu ya Uganda pia itaproceed.
Yeah.
Cause ikiwa an all Kenyan affair itakuwa just another Kabras and KCB game. Yenye maybe masaa ingine tunaweza predict outcome yenye haitakuwa hyped na haitakuwa na fan base as jana. I think the Ugandans brought a different flair to the game. Once tu wali introduce tu kutakuwa na the cross border Enterprise Cup, uliangalia from the PR venye ilianza, media walikuwa wanaiongelea, wametengeneza posters.
Kwa
They even had a hashtag yesterday ya kukuja Nairobi.
twende Nairobi.
So tuende Nairobi all the way kwa njia, kila kitu inarekodiwa na postiwa.
Yeah.
And that is what I think brands like to see. And then captain, kuna sisi wa Kenya wenye sisi tunaona tuko juu social media, but hata there's no branding. Hata sisi hatujui mlifika aje. Tulishika tu mmefika Nairobi kutoka kwa Ena coach.
For Kabras, I think kulikuwa na msee alikuwa na update from our training session. I think kuna zimekuwa updated.
Training sessions zimekuwa ndo zimekuwa zikirekodiwa.
Na I think also Union ilijaribu kuweka pia advert moja mbili na hiyo ya kuuza tickets za kuingia hiyo game.
Which was not enough.
Which
Because si umecheza Uganda.
yeah.
So imagine hii game ingehostiwa Uganda, how big would it have been?
Uganda wanajua ku hype game.
Wanajua ku hype game.
Na hata Enterprise vile umesema ilikuwa hyped.
No, nafanya kazi ni kweli.
Yeah.
Na ngoja.
Cause na imagine hii game ingekuwa Uganda venye ingekuwa, hizo manile zote zingekuwa grao, bia ingekuwa grao. Sasa sisi jana mmekataza wasa Uganda kuingia na Nile zao, but ndani ya grao hakuna msanii uza bia. Bia zenye zinauzwa tena wanauza bei ya ticket. Sasa utajuaje?
Lakini Masese, unajua aje bei kuinauza ground?
Eh?
Unajua aje bei inauzwa ground? Anyway, ni unajua na ulijua aje?
Kwa sababu rugby ni tamu na bia. Hata mamori wajibambe. Kuna masaa ingine kuna restrictions zenye si huweka zenye at times it doesn't make that much sense.
Ni ukweli, yeah.
It should be a social game, interactive game.
Yeah, but mi kitu nangoja sana ni si next year sasa itakuwa huko kwao. Hata ikuwe ni all Kenyan teams zimemake finali ama wao, finali itakuwa huko.
Itakuwa Uganda. Lazima itakuwa Uganda.
Yeah, it's a must. Hata ikuwe ni Kenyan teams zimemake finali from what I've heard. Yes. Let's wait and see how it vile itakuwa.
And acha pia si tungoje, if all Kenyan teams make it to the final, will the Kenyan fans travel all the way to Uganda?
Travel. Yeah.
That is the big question.
Huu na feel by this since kama last year Rugby Africa Cup.
Yeah, walikam. Kenyans walikam.
No, nice.
Actually Kenyans walikam and kuna section tu ile Shujaa hucheza, kuna section tu Kenya Corner huwa wa Kenya kusupport wakicheer team Kenya.
Yeah, Kenya Corner. Okay.
Same thing was in Uganda last year when we were there for qualifiers.
Okay.
Kuna section ilikuwa na Kenyans from Kenya, from Nairobi and parts of Kenya. Now there were some of Kenyans that were living in Kampala also. They turned up for the boys.
Oh. Oh, perfect.
Something that we really appreciate.
Okay.
Yeah.
Alafu, another thing that I can commend Uganda on, I think, other than rugby, of which hiyo ndo tunasema tumewashinda. Hizo vitu zingine kucheza dimba, hiyo ndo tumewashinda.
Rugby as in kucheza kwa Yes.
Vitu zingine zote wametushinda. Because ukiangalia, first of all, those guys are united. They know their shit, but in their shitness they are united in that. So ukiangalia sisi kama Kenya, ukiangalia hapo X, kuna maagenda masaine si tu jaribu tu kudrive banter between Kenya and Uganda.
And UG, yeah.
Hii inaenda to all the ex users wenye wako hapo nje. By the way, when police said mafans nini maplani madwanzi, hata nyi mafans ni madwanzi.
Yeah. Hata sini madwanzi.
Bana, we are not kuanzia kwako tunaenda mbali.
Mi nimedu nini?
Wewe si patriotic fan. Wewe kwanza uli support Pirates.
Hao watu anyway, ina make sense, I get it.
Si walitupiga hata sisi, lakini jana we were supporting Kabras.
Mi nilikuwa na support Kabras. Si nani akifunga nilikuwa na celebrate.
Wapi? Kuna video evidence. Usise, uliona hiyo video?
Yeah, evidence niliona.
Anyway, Sema kwanza nini, achana maneno ya Strat, ni Kabras na Stanbic Pirates,
Kuna strap tena mlipige zaidi. So we are trying to drive an agenda.
Yeah.
Tumekubali ndio kwa hii ndoa yetu hapa Kenya na union yetu tuko na shida. Venye hata wao husema, Uganda husema, pia sisi tuko na mashida zetu na union yetu.
Kubwa.
But tukienda vita mahali bado, tusiende tuonyeshe watu tuko na hizi shida. So sisi usianike ngori zetu.
Hauwezi anika your problems to the world, yeah.
So banze tunajaribu kupiga sa Uganda banter. Then Jomo ameongea kizungu mbaya. Alafu Wakenya ndo wanamuattack.
Yo. Ni Mkenya kwanza alimuanika. Ati ndio kizungu wa Uganda waliona wakasema
Si na hiyo kizungu yake tu, wewe msaidie tu kwa hiyo vita.
iko si ni Jomo ako sawa, anakuanga hivyo tunamjua.
So ufai kumbash kwa wa Uganda, kwani watakupatia nini? Walikuletea Nile, hawakukuletea kitu ingine.
Yeah.
Wametushinda PR, hatukatai.
Yep.
Wametushinda history ya media, hatukatai. But sasa wakiletea story ya media, pia sisi tunafaa kuwarudishia, tutawapiga. Hatufai kuanza kusema ati mazee nyao tuna wametushinda PR, tunafaa kucheck on that. Tena tunaanza kudip.
No, yeah, true.
The banter haibambi sasa. Kwa sasa inakaa ni kama ni one sided. Hao wanarusha na zinakam kama wanaturushia wanasema by the way ati tuanze banter na English.
Ni kweli.
Kubanta na English ni ngumu. Haingii.
Gumu, eh.
Hauwezi inject mtu aifeel. You try, unaanza hivyo then Wakenya wako like mazee jo, watu wametushinda, wanaanza bana, shit.
But hiyo ni ukweli. And vile tu umesema hatuwezi anika our problems out there. Na kitu from what pia tulikuwa naambia wasee jana ni that lazima tuko united in whatever we are doing, both considering team ilikuwa na to represent, pia sisi as fans lazima tukue as one kupush team off the field, especially on the socials.
Yeah.
Yeah.
Alafu another thing pia nimenotice, Nyambua. Look at all the big teams, not just all the big teams but teams all over the world. Ukianzia EPL, tuende all the way futa, tukuje rugby. Ukiangalia futa, kama Man U inacheza inaenda Brentford. Watu wa Man U watatravel on Brentford na, si ndio? Kama wanacheza ka Arsenal, walikuwa Champions League jana. Mtu ametoka London ameenda all the way to Budapest ama nini kwenda kusupport timu yake.
Yeah.
Wacheki hiyo pia inafanya hawa sasa wanajua tunachezea watu. Na inamaanisha who fan ako willing kutoa ile ndio yenye itakuwa inatolewa huko kwa get ticket kwenda kusupport timu yake.
Yeah, true.
So same thing Uganda, game ikiwa wapi wata travel. Ikuja hapa Kenya hata wajui hiyo 500 ni pesa ngapi, 1000 pesa ngapi.
Yeah. Ni 10K.
Yenye wataandikiwa in Ugandan shillings, hiyo ndo watatoa. Wako ready kusupport their team that much. Na feel kama hiyo haiko Kenya.
Yeah.
We are passive fans. We are not die hard fans. Tukiwa na fans wenye wako willing kusupport rugby yetu to the extent yenye Konye anafanya. Si wenye Konye kila leg atenda.
Yeah.
So if we have fans wenye wako hivyo, itasaidia pia game yetu grow in a different way.
Yeah.
Because fan akitoa that much money, tuseme kuna game ametoa hiyo amount, ndio? Kuna nini, kuna club amebuy merchandise. Hiyo already amesupport club by kubuy merchandise, ndio?
True. Yeah.
Club ikifanya nini anafanya kitu kingine. Omsa akikuhold accountable, ita make sense.
Yeah. But
Because kuna part yenyewe ana give.
But sasa Masesa, what of ile aspect watu walikuwa wanasema that kuna section of a good number of fans when you'll get lost during COVID. Sasa ndio watu wana try to get back to rugby. Hiyo ni excuse, ina make sense.
I make sense. According to me, I make sense. Because COVID ilikuwa how long ago?
6.
6 years ago. How long do you take Kurecover from COVID.
Kurecover.
Nyambu, hata unakumbuka story yetu ya COVID?
Sasa inaenda ikipotea.
Sindio?
Kitu tu nakumbuka about COVID, ukikumbuka tu ni hiyo game ya Nandi Bears, ndio?
Ni mask.
Cause huwezi sema story ya recovery. Kama msee alikuwa arudi, atakuwa asharudi.
Okay. But again, mi kitu tu naambia my fellow fans ni whatever we are doing ni a matter of doing it consistently. Kama ni kutokea, tutokee. Kama ni tweeting, we continue consistently to. I know with time pia si tutafika hiyo level ya pia si tuseme sasa now we are up there, we can do this from our side. 'Cause mi najua on the field those guys can't beat us as of now. They can't beat us. So ni us to up our game from the fan side. Na pia of course guys wa Containers pia they can do better on their side pia.
Not a container, me hata nime give up. Because tell me why we have a game hosted by the two countries, it's cross border. I don't think I saw a chair lady, but nilimwona kwa TV mahali, but si TV yenye ilikuwa na stream game ya KRU.
Ah, ulimwona?
And some other board members.
Oh, okay. Oh, I get you. Si alikuwa spe?
So msetu alikuwa ni director of 15th.
Okay.
Na director of fixtures na alikuwa around.
Si hapo now hatufai kuwa shocked sahi. At this point hatufai kuwa shocked. It's what we already know. So, yeah. Ni normal things from those guys.
So Nyambua, what's your take on whatever we are talking about?
Anyway.
I have no take.
You don't want to take anything?
Actually, don't want to talk on.
Story na fans.
Oh, story na fans.
Yeah.
Actually, whatever you're saying is true. Like vile umesema story na EPL, nitakuja tu kwa local. Like, story na Gor Mahia na AFC.
Basi ndio hata good example.
Last time, mi si msee wa football, support football juu sijui football, anything in football, but in Kakamega, like 2 weeks ago, AFC were playing with the no, they were playing with Kakamega Homeboyz in Mumias Complex.
Mumias huko. Yeah.
I saw like almost 10 Nganyas from Nairobi with AFC Leopards all the way from Nairobi to Kakamega.
Zilikam. Yeah.
That was a stopover. They were traveling again for an hour to Mumias. Now you can see the way fans really matters in sport.
True.
Those guys travel with their team, just the way you're saying. They're all over from Nairobi to Kakamega. That's a distance, like close to eight hours on the road. Then an hour to Mumias, 9 hours.
Crazy.
And then they spent another night there. They went back to Nairobi the following day. That was on Sunday. You see? So story na fans go very, very important. That way you see Kabras tunaichukulia very serious.
Yeah, you do.
Like yesterday we were playing Enterprise Cup, but we ferry almost, actually there were 4 buses from Kakamega and a coach with 7 vans, 8 vans.
7 buses.
So you can imagine a total of fans who travel all the way from Kakamega to Nairobi.
Alafu kuna wale wa Nairobi sasa.
Alafu kuna wale wa Nairobi branch.
Yes.
Yenye sasa wali hype hiyo pitch mbaya sana. Yeah. Because no, Kabras tuko na branches, by the way. When you're playing in Nairobi, hata kama si bigger match, there is Nairobi branch wenye wanatokea kusupport the boys.
Watakam. Yeah.
When you are training, when you're in Kakamega, kuna sasa hiyo wale wa home sasa, wale wa ground,
Wale wa home. Yeah.
Headquarters.
headquarters wameshikilia.
Yeah. Na before Nyambuo endelee the
Na mko na Nakuru branch. Ama Nakuru branch ni watu wa Nairobi.
Iko. Nakuru iko. Tuko paka na Kapsabet. Tukicheza home, kuna Kapsabet branch.
Hey. Hey, perfect.
Wanakaa na hiyo bana yao imeandikwa Kabras Tang Tang Rugby fan base Kapsabet branch.
Nice.
Yeah.
Kwanza hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema that hii Nairobi branch ilifanya kazi poa, wame print vitu nini, matisho, what else? Niliona ma flags, wanafanya kazi poa by the way.
Jana wali print hiyo flag ya 5 pit
Yenye iko na players.
Yeah.
na iko na players wote.
Yes.
Na waka brand kwa hiyo brand ya KRU hapo, wakaongeza zingine zao hapo.
Yes.
Then Nairobi branch fans pia jana maze big up kwao because they contributed something for the players actually after the game.
Walicontribute.
Perfect.
So from fans we received like I'll say money for refreshments around 28,000.
Perfect.
Yeah, that's nice.
From the fans.
Yeah, from the fans. That is Nairobi branch.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kazi safi manze mnafanya.
So ilikuwa big appreciation to the boys. Ilisaidia hata boy akienda out at least akona katao matao mbili kwa mfuko.
Yeah. Perfect.
Yeah.
Perfect. So hiyo ndio pia nyinyi mna feel mna play for something sasa.
Tuna feel. That's why you don't want to let them down.
Perfect.
So whenever you're saying that they're saying miaka ni 650, they know what they're doing.
Wana minute.
Yeah, they know what they're doing. Because they say miaka ni 650 yes, but they support the boys both physically, emotionally, they stand with us.
Na monetary.
They were there with us when we were losing. This is the time.
Lakini mliteseka Nyambua.
Yeah, tuliteseka.
Yo.
Tuliteseka.
Ndio maana ukiona Wacheki venye mfano utapata mfano wa Kabras na defend Kabras hapo online.
Yeah.
You know that's authentic. Now that is the kind of fan base that I'm talking about.
Hao ni watu wali stick from wakipigwa 4 finals in a row
Hey, you defend your team through thick and thin.
Imagine losing four finals in a row to the same team.
to one team, Same team, yeah.
Year in, year out. And you're doing everything that you can to win the game.
Yaani mlikuwa tu Arsenal.
Arsenal ni worse.
Next season tu.
22, hii out ni 4. Yeah, but yeah, true.
Like next season, next season. Daily mko tu number 2.
Next season tuko nayo.
Daily tuko tu.
Eh.
Unajua kuna mtu anakumbuka number 2.
Hapo mtu kumbuka number 2.
Hakuna.
Number 1.
Eh.
Yeah.
Yeah. But sasa tukimalizia hiyo story ya fans and then sasa tuende kwa tukianza hii miaka yenu ya tutasema ni kuteseka kweli. How was it your period?
For me, I'll say hiyo yetu ya nyuma tukipigwa.
Yes.
For me, I'll say it's part of sport. You must
Ama tuanze na you joining Kabras.
Yes, it's okay. We can start from there.
Okay, well and good.
For me, I joined Kabras in 2013. That was after high school. But originally nilimaliza form 4 2011. But after kumaliza shule, Buda alipass.
Okay.
Nikiwa nafanya exam. Sikuwa nimemaliza, nilikuwa nimefanya like two papers. So Buda akapass. So nikamaliza tu juu siwezi acha final exam kwa katikati. So nilihave kumaliza exam. Buda akapreserviwa for almost 30 days. Then tukamaliza na story ya Buda. Nikakaa home.
When the first born home?
Mimi ni second born.
Okay.
Family of four.
Okay.
Yeah. So we are three boys. Na kuna dem hapo wa kwanza.
Okay.
Yeah, but sa pia mimi ndo niko kwa sport peke yangu, the rest wanafanya tu vitu zingine.
Okay.
Yeah. So result ikatoka na sikufurahia. So I had to go back to Bungoma High School. Now nilimaliza 2011, nikarudi Bungoma High School 2012 third term, form 3.
Okay. Mbona ulitake hiyo period yote kwanza?
Alafu sasa kwa na consult na mom na nione vile itakuwa sasa juu si mzae ndo kila kitu na menda. Life lazima iendelee.
True.
So tukakaa tu chini, tukashare 1 2 3, nikarudi shule form 3 third term. So nikafanya third term, nikaingia form 4 2013, nikafanya exam. But nikiwa Bungoma High School I used to play for Bungoma FC.
Okay.
So ilitupatia pia exposure bado kama tuko high school. But originally shule yangu ya kwanza ilikuwa Busia.
Busia.
Ilikuwa inaitwa shule inaitwa St Mary's Mundika High School.
Ndika.
Kwa hapo Busia County.
Okay.
Yeah. Na hapo ndo nilianzia rugby.
Oh. Okay.
Yeah.
Ulipochiwa ama you transferred because of other reasons?
Sikupochiwa.
Okay.
Me, I was hiyo ndo shule niliitwa, hiyo ndo shule nilisomea mpaka nikamaliza. Nikastart tu, actually kuna tu mtu aliintroduce, nilikuwa tu mrefu, sikuwa mkubwa.
Okay.
Mtu akaniintroduce kwa rugby na there was a lot of injuries. I was going back home during holidays na mama alikuwa anasema hii kitu magazini kaa itakumaliza siku moja, because first injury yangu ilikuwa hii, ilivunjika.
Okay.
So dad alikuwa ananisupport, mama alikuwa ananisupport. Actually ninaweza sema tu alikuwa scared because the kind of the game, if you don't understand the rules and everything, yeye anajua tu ni vita. But eventually alirudi aka support because aliona sasa sahi ndio ni kama route yangu. Yeah.
So high school ukamaliza, hii time bado uko Bungoma RFC.
Yeah, niko Bungoma.
Na so move ya
Niko Bungoma hiyo form 4. Tunacheza hizo county games na everything. Fortunately hatukufika mbali, lakini sasa hiyo Bungoma RFC ilitusaidia kutu expose. Tulikuwa tunakuja Nairobi kucheza Division 2 ya sevens.
Sevens, ati Nyambua alicheza sevens.
Mimi nilicheza sevens. Division 2 tunacheza nationwide ya Bungoma huko Bungoma RFC.
Yeah.
Then after high school kuna huyu jamaa anaitwa Jonas Hill na Butros. Butros ni director hapa Kenya Rugby Union.
Yes.
So wakaniambia kuna a very good team in Kakamega, you can try it. Since walikuwa washaona hiyo potential niko nayo, so wanataka kunipatia platform. So si nikajoin Kabras. By then Kabras tulikuwa tunacheza nationwide.
Ilikuwa imeformiwa gani Kabras sasa?
Kabras sasa imeformiwa 2012.
2012.
Yeah. 2012 ilikuwa ishaformiwa. But 2011 walikuwa wanacheza hizi ma 7 circuit but with the superstars.
Yeah.
Yeah, haikuwa team bado, but ilikuwa tuna superstars. Then 2012 team ikaformiwa. Tukaanza from scratch nationwide. By then hakuwa na championship.
Yeah.
So ni nationwide, ukimaliza nationwide yao top 2 Kenya Cup.
So first season ya yenye Kabras iliformiwa wakapanda Kenya Cup.
Sio first season tumeformiwa na tuko national.
Oh.
So after national pia tulitoka unbeaten.
So time Kabras iliformiwa mara kwanza ulikuwa huko?
Ikiformiwa mimi nilipata underwear, niliingia kama washacheza.
Washacheza season moja.
Yeah, because ilikuwa like hii season ni 2012 2013 season. So walikuwa washacheza zingine.
So ni kina nani ulipata huko? Mwenye bado hapo sasa Tanga pekee.
Sasa hii mwenye nilipata ni Tanga. Yeah, sasa ni Tanga pekee. Because ni Tanga 2012, alafu nikaingia 2013.
So Tanga ni one of the founding members of the club.
Yes. Yes.
Okay.
Na bado is going strong by the Yeah.
Onzolo.
Bado ako strong. Anaweza cheza hata season 5 from now.
Bado ako. Akomo.
Ako sana.
Nationwide.
Nationwide unbeaten. Finals tulichezea Kwea. Kuna grounds za Kwea mahali tukapiga Kwea tukaingia.
Ya mbaya sana.
Kwea tuliingia nao Kenya Cup. But wakuwa relegated same season.
Auko.
Kenya Cup. By then Kenya Cup was Kenya Cup. Like ukiangalia Homeboys leo ndege walikuwa wamepiga na wewe umetoka national hata hujapiga piga ndege.
Hujaipiga ndenge ni mrefu tu bado.
Inabidi tu.
Ni height wako nayo.
Sasa inabidi tu tena umewaka. Sasa hard work ikaanza tena.
Nani coach hiyo time?
Ogot akakuja. But national coach wetu alikuwa anaitwa Arthur Shiko. Alikuwa former prop KCB.
Yeah.
So yeye ndiye alikuwa coach all the way hiyo nationwide yote. But sasa Kenya Cup Ogot akakuja from KCB. Sasa ndiye akaanza kunurture talent. Sasa ndiye anakuambia sasa wewe cheza hivi na hivi. So Ogot ndiye alitunurture.
Okay.
Mostly mimi, Tanga, like hao wenye tulianzisha. Then Ogot akatuongezea wase wengine. Like akaenda ka scout from
Kuna huu nini, huu mtu wa scrummage pia. Alikuwa timu yenu?
nani?
Luvisia.
Luvisia siko sure na
Lewis alikuwa Western Bulls, ama? If I'm not wrong.
siko sure alikuwa Kabras.
Hapo Kabras.
Yeah. But siko sure.
Kuna picha fulani alitumanga kulingana na nani?
Siko sure cause
Ama ashaikuwa hiyo setup yenu?
maybe ashaikuwa but hiyo time yangu nimekuwa sikumuona. Yeah. So si
Nani mwingine basi alikuwa kwa hiyo journey yenu na akatoka baadaye? Kwa founding members.
Founding si ni kuna Brian Juma alikuwa. Brian Juma siwezi sema alitoka, maybe ako tu held up lakini atarudi, alichukua sabbatical. So atarudi, but kuna Fidel Castro tunamuita Baboon alikuwa, huyu ni founding. Na kuna Levi Ochieng alikuwa anajulikana kama Three Man. Na kuna jamaa fulani pia alikuwa anaitwa Dennis Ndinya, sijui kama unamjua, alienda kucheza AP. Hao walikuwa.
Na nani umu alienda Nondies, mbona msahau Baldman?
Baboon.
Si Baboon.
Mtuku, Frank Mtuku.
Si Frank Mtuku. U flyer fullback.
Osino.
Osino kwani
Osino si founding lakini alikuja katikati.
alikuja later. Okay. So first season ya Kenya Cup.
First season ilikuwa tough, but tulikuwa prepared. Eh? Sasa si tukaanza sasa proper gym, proper conditioning and everything. Like ilikuwa asubuhi tunapiga gym, jioni tunaingia pitch. Na tukaleta pia couple of guys because hatungeweza kucheza peke yetu. Sasa tulikuwa tunataka experience wenye watatuguide. Tukaleta kina Polycarp Odhiambo, tukaleta kina Geoffrey Meso.
Polycarp Odhiambo mwenye alikuwa Homeboyz.
Huyu ndo alikuwa captain wa kwanza wa Kabras.
Oh, Kabras.
Yeah, ndo alitu captain.
Okay.
Tukaleta kina Nick Barasa na kina Edwin Achai from Queens. Hao walikuwa sawa because walikuwa wanatoka tu Vodacom. Kuna hiyo experience, wamecheza Kenya Cup, Queens imewin Kenya Cup.
Yep.
So hiyo ndio the kind of experience yenye ilitu keep going, ilitufanya tukaendelea na hiyo first season.
Na assuming mnge hiyo first season mngeenda tu na hiyo team yenye mlikuwa nao nationwide, mngefika wapi unaona?
Wangekuwa kakwe.
Ah, zi. Hiyo team bado tulikuwa tunajiamini, yes. Eh. Kenya tulikuwa tuna lack tu ni experience kidogo, lakini bado tulikuwa na wasee from, actually tukicheza national kuna Kenny Sindu pia alikuja akatujoin.
Okay. Okay.
Nani?
Kenny Sindo.
Kenny Sindu.
Oh.
Yeah. So huyo ndio alikuwa one of the experience tulikuwa nayo national. But tuliingia Kenya Cup, hatukuwa nayo mentality ya kufika finals.
Oh.
Tulikuwa tu bora tusikuwe relegated, tumalize top 6.
Yeah. Maintain.
To maintain. So according to chairman ilikuwa at least tumalize top 6. Chairman wetu alikuwa Raymond Olendo.
Chairman ulisema ilikuwa. Okay.
Huyo ndio the first chairman of Kabras. Yeah. But
So,
season ikaendelea. First games unajua ni una meet champion Nakuru.
Champions. Yeah.
Game ikaisha 13-10.
Oh, mlikuwa mlisaini, mmefanya sign vizuri.
Nimefanya signing, lakini ilikuwa Nakuru ndio imetoka tu kushinda.
But ilikuwa Nakuru imewaka.
Yeah. Na ilikuwa pia back to back, si ndio? 13-10, then the second game tuka travel then katoka 10-3.
Na unajua tu hizo ni the best team hiyo ilikuwa hiyo time.
Yeah.
Watu wanashangaa hii team imetoka national bana.
Sasa watu wakaanza
Mmeokota bonus points ya.
kusema sasa hii team is a team to watch.
Kabisa.
Na hivyo ndo tukaendelea. Tukafika semis.
Your first season.
Hiyo first season. Tuko semis na Nakuru.
Huko kwao.
Kwao. Na unajua hao ni defending champion.
Na by the way walikuwa wameenda two seasons unbeaten at home.
Hiyo home yao hakuna mtu aliyewapiga hata KCB. Tukapiga Nakuru.
Wow.
Hata sisi tulimaliza game lakini bado tuamini tumepiga Nakuru. Because ukiangalia back row ya Nakuru by then
Wanyore.
Ilikuwa mbaya.
ilikuwa moto.
Buyachi,
The likes of Biachi, the late Mike Okombe, Martin Owila, ukiangalia Locks, kina Kwame, ilikuwa moto.
Wila.
Yeah. Ni timu yenye hata ungetaka kucheza nayo.
Yeah.
Watu tulishinda. Tukasema sasa tuko finals, what next? Couple of players wakasustain wakapata injury kwa hiyo game. Na ni wale tegemeo kina Nick Baraza alifracture mkono. Tukabaki na Achayo sasa. Polycarp Odhiambo aliumia, I think. Ah, no, Polycarp alicheza finals na Achayo, but Nick akaumia, so tuka lose first Kenya Cup. First season into Kenya Cup, tukafika finals, tuka lose 27-3 to KCB 2015. Yeah.
Lakini pia sidhani kama hakuna team imeifanya hivyo ati straight from championship to the Kenya Cup, oh, okay.
National.
Nationwide to the Kenya Cup final.
Nationwide.
Kuna team hata imeifanya hivyo kweli? I
Hakuna.
Oh, Kabras was the first.
don't think so. 'Cause first ever. So iliwapatiaje motivation going forward from that?
Sasa unajua tukiingia season ya kwanza tulikuwa tunataka at least target top 6.
Top six.
But sahii tume raise the bar high. So standard inapanda juu kidogo.
Yeah.
Second season tukacheza tukacheza, though haikuwa the best season because tuli lose couple of games, but bado tukajipata kwa playoffs. Sasa hiyo time tulikuwa tunamaliza kama namba hata 6 ama 5. Tukaenda all the way, hiyo process yote, quarters, semis, tukafika finals.
Semis mlipiga?
Semis tulikuwa na Homeboyz, sikumbuki vizuri.
Homeboys maybe. Ama 'cause si hii ni ile season Impala ilipiga KCB.
KCB.
Okay. Finali.
Semis tulipiga Homeboyz ama Strath, siko sure.
Actually, yeah.
Yeah.
Si ni 2015?
20, no, not
Si, oh, 16, 16.
16.
2015, season ni 2015 2016.
16, okay.
Yeah. Tukakutana na Impala kwao hapo, then ikakuwa game ya mvua.
Kwao. Yeah.
Na hiyo yenu.
Tulianza tu fiti, alafu mvua ikakuwa mingi. Nakumbuka maji ilijaa ground mpaka ground ilikuwa sasa hatuwezi cheza. Impala wakasema tusimamishe game, tukasema hapana, tunataka hii game.
Si tuna need.
Si tuna need hii game. Yeah. Tulifika actually both Kenya Cup na ESS finals.
Oh, okay.
Both teams bado.
ESS walishinda?
Yes, sasa tulichapa ni Impala, si tukachapa Kenya.
Oh.
Same Impala Impala.
Okay.
Yeah.
But before endelee, Nyambua, umesema hii ilikuwa one of your worst seasons in terms of regular season performance.
Irregular season ilikuwa mbaya.
Si hii ndio season mlikuwa na Mike Bishop, JK alikuwa nini, unaweza sema ilikuwa different regular season?
Yes. Yes. Ah, hiyo ndo time I think hata Impala ilitupiga, like tuli lose couple of games. Tulikuwa na the best yet, but hatukuwa tuna perform hivyo.
Okay.
Yeah, but we had the best team, the best technical, because Mike alikuwa Mike Bishop.
Yeah.
Na wakajaribu kuleta different structure now, tukaanza ku understand game plan and everything. Tukatoka kwa hiyo tang tang. Unajua maana ya tang tang?
Maybe tang tang.
Eh, hiyo tang tang. Sasa hiyo tang tang tu.
Oh, ni hivyo?
Sasa tukaanza kuleta structure.
Okay.
Kaanza kukua. So tukatoka tang tang. But bado vitu hazikuenda fiti, but chetu tulishinda.
Mwanje alikuwa shaka fan wenyu hiyo time.
Maji ni dhaya. Yeye alikuwa shakuwa fan.
Alianza. Alianza kwa fan mkiwa national.
Eh, si national moja alianza kuwa fan I think tukiwa Kenya huko.
Hiyo season mmepanda.
Yeah, but ametembea na sisi all the way.
From Kenya Cup ya kwanza.
I think hiyo ndo number one die wa Kabras.
Number one fan.
Eh, enyewe ameteseka na hiyo team.
Because ameteseka kwanza, like time tumelose hiyo four times in a row.
Hizo zote nne.
Eh. Kwanza kuna ile video nani akimwambia Sorano akimwambia "You're a loser, you're a loser." Eh, sahii hata hiyo happiness mko nayo manze mna deserve it, yo.
So second season tukashinda kikombe. Then vitu zikaanza kuhappen sasa kwa club. Sasa unajua players wameshinda, demand zikaanza kuwa juu. Team tena ikaanza, Na lot of transfers, watu wakatoka, like majority of the ESS guys wakapata scholarship, walienda kusomea USIU, others went to different clubs. Kukakuwa na fracas kwa players in between, like ile internal fight tu ile. Kutoka hapo, like I remember Got alikuwa ananiambia, sasa unajua msipochunga vile tumewini Kenya Cup inaweza kuwa ya kwanza na ya mwisho.
Ya mwisho. Yeah. Hii bado yeye ni player coach. Yeah, bado ni Okay.
Yeah, ni player coach. Yeah. Na from that season tuli struggle because tulikuwa tunafika zote tuko finals.
By the hata mkipigwa
So hiyo time akina Polycarp walitoka tena?
Polycarp alirudi akatoka, akarudi Homeboyz.
Akarudi Homeboyz.
Polycarp alirudi Homeboyz. Couple of players walitoka. But tena tuka bring in Max Sadaka, Fabian Orlando.
Mka sign.
Actually, Fabian Orlando na Max Sadaka walikuwa kwa hiyo 2016.
Wokorach. Actually hiyo finali alicheza actually.
Walikuwa.
Fabi.
Sasa Max Sadaka na Fabi 2015 waliwin Kenya Cup na KCB.
Yeah.
2016 wakawin Kenya Cup.
Ilikuwa back to back but different teams.
Back to back, different teams.
Yeah.
Wakawin Kenya Cup na Kabras.
So na Wokorach mmesign 17?
I think ilikuja 17.
Okay. So
But kitu funny ni hakuwahi shinda Kenya Cup na Kabras.
Manze after what all did akuishinda ni Kenya Cup.
Hakuwahi shinda Kenya Cup na Kabras.
But alishinda Enterprise, sido?
Alishinda Enterprise yetu ya kwanza walikuwa.
So alishinda only one, but pia sevens alishinda overall.
Hiyo Sevens walishinda. Alishinda. Sevens walikuwa wanashinda, lakini Kenya Cup hawakuwahi shinda. Shinda tu Enterprise.
Okay. Huyu ni mguys I believe akimalizana na tour yake ya Europe anafaa rudi hata one season tu.
Anaweza rudi one season kushinda tu Kenya Cup alafu sasa maybe achane na rugby.
Kushinda tu Kenya Cup. Yeah, true.
Yeah.
So tupeleke sasa hii period yenyu ya CB na nyinyi. Hii 4 years ama ni 5?
For 4 years from 2017, 18, 19, 21.
Yeah. 21.
Zote. Tuko finals. Mpaka zingine tuna host.
Yeah.
Juu nakumbuka 19 tulihost.
Hey, watu walikuwa wamejaa hiyo finali.
Watu walijaa the first ever Kenya Cup finals in Western. Haijai happen. So watu wakajaa, alafu hiyo ndio time tuli attract a lot of fans wengi walikuja kuona game juu. Hii game wanaionanga tu kwa TV inachezwa Nairobi. So leo imekuja kwa ground. Hata kuna wenye wa understand lakini
Bora wamekuja.
Akasema hii ni yetu.
bora wamekuja. Hata gates tuliweka sijui kwa so moja, entrance ilikuwa 100 bob pekee yake, but ilishona kabisa.
Nimeona mapicha watu walikuwa kwa miti nini.
Walipanda hadi miti juu na kila kitu.
Yeah.
Sponsors wakakuwa hapo wote, like Tej Rai alikuwa kila kitu, like ilikuwa crazy. First experience hata sisi tunacheza Kenya Cup kwa ground yetu penye tuna train kila siku. Ile ilikuwa amazing. But tukalose hiyo game.
Regular season mlikuwa mmewapiga?
Hatukuwa tunapiga the regular season tulidraw hiyo 2019.
Mlidraw. Okay.
So your first loss ilikuwaje?
Actually home ilikuwa heartbreaking. Home ilikuwa heartbreaking. But hiyo naelewa, like walitoa to play second half, walikuja na new tactics and but now ile lose yenye inauma sana, yenye bado hata nikilala nikiota nasikia tu ni kama ile lose yenye tulilose na the best 2021.
Sema inakuhauntingi.
Hiyo bado inanihaunt hata kwa usingizi nikilala tu saa zingine inakaa tu.
Ukipata nightmare sahi kwa hii life ni hiyo. Unaona tu sura ya Oligi na Darwin akiingiza ile tatu.
Na Darwin, kwanza Darwin alitumaliza kabisa. Tulikuwa tuna lead 20-0 first half.
Tough.
Injury, game ikasimamishwa, kumbe ambulance haina enough equipment. Hiyo neck brace ilitafutwa hadi Kisumu ikaletwa.
Oh, ndio maana ilisimamishwa hiyo time yote.
Ndio maana game ilisimamishwa for long, almost an hour. So ilikuwa juu ya neck brace. Unajua ni kitu lazima ikuwe ndani ya ambulance kwa player safety. By the time hao jamaa walirudi, sijui vile scores ilitoka from 20-0 to 25-25, final whistle. Tukaenda extra time. Game ilisha 28-25. Game yenye tulikuwa nayo, we had everything.
Mlikuwa na
Hata kuna matop tulikuwa tusha print.
champions.
Yeah.
Mwanje alikuwa ashaprint.
Ah, si.
Hata nyinyi pia.
Ah.
So zilienda wapi?
Oliver next season, the next season.
Hatungevaa.
Amjaiva. Hiyo ndio ilikuwa suara.
But tulisema tu time yetu itafika. Mimi nilikuwa na believe haikuwa time yetu. Hiyo ndio kenye nilikuwa na believe. No matter what, haikuwa time yetu. Because tulikuwa tunafanya kila kitu right. Training, everything, conditioning, gym tumepiga, kila kitu iko right. Game execution ilikuwa tu right, but simple mistakes tu ndio ilikuwa inatutoa kwa game. Ilikuwa tunafanya tuna lose.
Tumelose 2017 away then, 2018 away then, 2019 Kakamega, 2021 in Nandi Bears. Sasa mimi na Oscar Serrano tulianza rugby yetu same. Like hii journey tuna walk. Hapo ndio akanipita mpaka na trophies. Niko na trophy moja. Hiyo ya shafika tano.
Yeah, ashafika tano.
But mimi nilikuwa na
Na kwa hiyo ya kwanza yenye ulipata ulimringia hata wewe.
alikuwa shapata ya kwanza, si yeye alipata
Oh, so mko draw.
Yeye ndiye alishinda wa kwanza.
2015. So alikuwa 20, 2015, mimi niko 2016, so tuko draw.
Kwambia hata mimi niko nayo.
1-1.
So from hapo akapiga 4. Nilipiga 4 pit plus 1 ikakuwa 5, mimi nikabaki na 1. But mi believe tu kitu moja, nasemanga tu God's time is the best.
Sasa, Yeah. True.
Hiyo ilikuwa time yao, mimi nilikuwa nawaklapia. Because najua time yangu ilikuwa inakaa, hao pia wataniklapia.
Inakaa.
After 2021 I think uli make promise ukasema hawa watu hawatakupiga tena.
Enough is enough.
Imetosha sasa.
Na nilitaka sana tukutane nao finals, but wakapigwa na Oilers.
Na ulikuwa unataka au ndio ulikuwa unatamani
Hao ndio walikuwa wanataka kwa ingekuwa sweet revenge. But tukapigwa na tukawapiga Oilers ikawapiga, tukasema okay, KCB inatusumbuanga na pia at least leo Mungu ametupatia mtu mwingine.
mtu mwingine. Cha tudili na ndugu zetu.
Sasa wacha tudili na ndugu zetu mazee. First half ndo Rai Derby.
Hapo ndo Rai Derby ilianza.
Rai actually ikianza hapo. Rai Derby ilianzia Nakuru. Time Top Fry ilikuwa na sponsor Nakuru. Tulikuwa tukicheza Nakuru, wanaweka Rai Derby hadi trophy na check. Mwenye anashinda anachukua. Hapo ndio ilianza.
Ah, okay.
Si Top Fry ni Menengai na walikuwa na sponsor Nakuru. So Rai Derby ilikuwa between Kabras na
Na Top Fry.
Na Oilers.
Top Fry Nakuru before Oilers.
Oh, yo, okay. Oh, before Ame, I get you now.
So unajua Oilers ilikuwa formed in 2016, si ndio?
Yeah, juzi tu. Yeah.
Sasa ndio vile Nakuru ikatoka Top Fry and everything, so tukarudi Menengai, so right.
Na mbona basi hii yenyu na Menengai inatucheck? Na ni the same ama si same people?
The same people.
Same people.
Basi mbona wasulubishi?
Maybe vile ndio tukitoka kwa hii podcast watasababisha.
Vile wamesikia, vile wamesikia.
Waambie wasababishe.
Wasababishe
Si mlikuwa
Watasababisha cause
ba.
mnafanya hizo games zinabamba.
hizo vitu zilikuwa zinafanyika, tulikuwa tunapewa check almost around 250,000.
Hiyo ni ya players.
Hiyo ni ya players, ilikuwa check ya players after game. Hiyo after, but the first time tulishinda Nakuru ilikuwa pia ka Rai Derby na tukapewa check ya 250,000 plus tukapewa other goodies, hizo ma Top Fry, hizo mafuta mafuta hizo.
Hebu waambie bana mwenye ako responsible kwa hiyo Rai Derby
So inafaa tu irudi. Inafaa hiyo Rai Derby tukicheza hiyo
irudi iko, lakini sasa hiyo check ndio
Monetary
check
ikue. Check
check.
iandikwe.
irudi.
Na waongeze zeros.
Ongeze zeros mazee, maboy wakuwe motivated. Si ni vita ya mabro. Ambia brother, huyu brother no brother, ambiane huwezi piga timu yangu.
Najua huyu mwingine amejam. By the way, Oilers imewapiga.
Wapi?
Wala sijawahi tupiga.
Hawajaipigwa 54, sasa wapiga wapi?
Hata before tu, before hiyo Oilers, like Oilers haijawahi tupiga.
Hata before, like before. Hata Nakuru imewapiga. La, oh, yeah, of course, maybe hiyo kitambo.
Nakuru ishatupiga.
Nakuru washawapiga twice.
Ishatupiga tena home.
Oh. Na hiyo oh, lakini ya Saija yapiga, si ndio?
Sasa haijatupiga. But ile ingine ilitupiga mpaka home.
Yes.
Oh, okay.
Niko sure after hiyo game yenu mazee watu waliretire.
Ile yenye after game yetu ya
After mepiga Nakuru hiyo 2016.
Ni 20.
Ikafanya kina Lawi wakaacha rugby.
Watu waliacha by the way, watu wali but kuna
Hata hiyo ilikuwa Kenya Cup yao. Actually, they have never made a Kenya Cup final since. Hiyo ilikuwa the last.
Sasa after hapo KCB karaida kina Owila.
By the way, kuna wasee retire na kuna wasee walienda different clubs.
Ah, actually.
Hapo ndo nani akaamua kuwa coach wa Oilers?
Gibu.
Gibu.
Yeah, Gibu pia I think. Gibu hata tulicheza naye hiyo yenye tulipiga Nakuru. Alikuwa 9.
Ye alikuwa starting 9.
Starting 9. Hiyo team ilikuwa Kenya Simbas.
Oh, wow. Ni kama nyinyi tu sahi.
Ni kama sisi saa hii. Sasa hiyo Nakuru tukipiga kwao, hiyo ilikuwa Kenya Simbas.
So pia kuna time yenye KCB pia ilikuwa Kenya Simbas. Hii sasa after wameanza hii dominance yao ya 4 pit.
Kuna time unajua sa Union pia inaangalia timu inashinda, you're the best.
The best.
I think ndio kwa sababu inatoa timu watu players wengi wanaenda Simbas. So, kuna time KCB ilikuwa na good number. Yeah.
Nilikuwa nawasaidia sasa kwa local nini.
Ni kama kuna time Queens ilikuwa inashinda. Si majority walikuwa Kenya Simbas. Yeah. Kina Tony Mutai, kina Wilson Kopondo, kina Nick Baraza, kina Eddie Machawe, wote walikuwa Kenya Simbas.
Hiyo ni kitambo.
Ni hapa tu.
2012 ni yes, ni 2012, but ya ni kitambo anyway.
Walikuwa Kenya Simbas.
Hiyo ni a decade ago, man. A decade and something on top.
Yes. 14. The last time walishinda Kenya ni 2012, 14 years ago.
14 years ago.
Na si ati miaka ina stop.
Almost a decade and a half.
Bado inaendelea kucount.
Hiyo ni mingi. Hata tukiwapatia 22 years kama Arsenal, bado watashinda.
Sasa ukisema Queens, ukisema Nondies wata 30 years.
At least Nondies wamekaribia semis. What about Queens?
Kwani si Queens? Oh, Queens hajafika SMS.
Wapi? Yeah. Janione ishia quarters ka France na Ireland.
Sasa
Na Ireland, yes. World Cup wanafika tu quarters.
Wamefungia hapo.
Tumemaliza. Anyway.
Sasa unajua sasa 2022 tuna host finals. Wakasema pitch yetu haiko standard. Hiyo wakati tuliambiwa tu hivyo.
Na alisema hivyo?
Na Union ama watu wa Oilers.
I think ni organizing committee.
Si ni the same field ndio.
So tukachukua hiyo finals tukapeleka Bullring.
Bullring.
Oilers ikakuja sasa. First half Oilers ilikuwa 18.
18
Alikuwa mamioto.
Oilers ilikuwa 18, Kabras ilikuwa 8.
18-8. We. Then
Sasa tukaamua ku dig deep. Tukasema tuwezi achilia.
hiyo ni ile video yenye, okay, si
Tusha lose 4 in a row. To lose tena
Hapana.
nani watoto wa juzi
tulimake comeback from 18-8 to 34.
To 30. Ilisha 34-20.
18.
No, 34, no, ilikuwa very close. Ilikuwa 34-30.
Yeah.
Hii ni time Flair alikuwa anaitwa nani? Mbona msahau?
Wa timu gani?
Huyu sasa ni coach wa Lionesses assistant.
Ominde.
Ominde.
Ominde alikuwa amedrop 24 points in the semis.
Yes.
Sasa pia finali alikuwa amefanya mambo yake.
Ndio alikuwa hati akaambia wazee na wazee, kama hutaki kucheza toka.
Naliambia watu hivyo.
Wekesa.
Wekesa.
Kevin Wekesa.
Hiyo 20, hiyo ya 2022.
2022.
Tunasikia alikuwa rookie but anagombanisha watu.
Kama hutaki kucheza utoke. Hiyo talk tu ya Wekesa hiyo kidogo tu hiyo ndio ilimotivate wazee.
Wewe hiyo time hadi huko unaongea umenyamaza.
Mimi niko Captain Scooter yuko.
Captain Scooter mwenyewe bado alikuwa.
Oh, hiyo time siku ndo captain.
Mimi nilikuwa vice captain wa Scooter by then.
Nyie hata mlishinda kuongea ama nini ilikuwa ina.
Hatukuongea hata anything. Aliongea.
Hiyo ni half time.
Kocha akatubrief. Akatupatia tactics 1 2, tukarudi second half.
Ilikuwa Carlos.
Ilikuwa Carlos by then alikuwa assistant.
Na alikuwa head coach 2022.
Alikuwa anaitwa Jerome Muller.
Oh.
Yeah.
Yeye pia anaongea kama Carlos.
Wote wanaongea tu but Jerome alikuwa
Wanaongea same.
Zimbabwe.
Jerome alikuwa Mwese.
Moise?
Mzimbabwe alikuwa anaitwa Mzee. So Mzee ndiye alikuja kama head coach na Jerome alikuwa assistant.
Oh, yeah. Okay.
Alafu Mzee akapata job nyingine, Jerome akachukua head coach.
Okay.
So by then tulikuwa na assistant coach. So Carlos akakuja kama assistant coach.
Yes.
But Carlos alikuwa a very good coach. By the time aliingia hiyo time, I think aliingia tu when tulikuwa tuna need the most, especially scrums. Yeah. Hapo ndo alianza sasa kuunda hiyo scrum yenye unaona saa hizi sasa inawork. Hii scrum ilianza kitambo, si ya saa hii.
Okay.
Ilikuwa tu inatengenezwa tu pole pole.
Inatengenezwa tu.
Kwanza kuna picha fulani nimeona scrum yenu na KCB. Ni Katlu, Peter Karia wameinuliwa huko juu na shanga mbona wanasimama na ni scrum.
Wameinuliwa juu. Na unajua hiyo tulikuwa penalized.
Oh, mlikuwa paralyzed.
Tulikuwa penalized because inafaa tushove.
Shoving.
Oh yeah, okay, yeah.
Unafaa kushove straight.
Umenikumbusha prop wa jana wa Pirates.
Yeah.
Kitambi guy.
Aliinuliwa hapo. So hiyo time hata kocha kuongea after Yoko ameongea hivyo, ni coach tu aliongea maelezo.
Actually ni Yoko ndo alikuwa wa kwanza kuongea. Alafu coach akaongea. Alafu tukarudi ndani na tukaamua acha tucheze hii game.
Yenyewe tuache ujinga.
Na tukaanza game. Imagine hiyo comeback 18-8 to 34 34-30.
Mlikumbuka kitu mlifanyia the previous season, mkawafanyia.
Tukakumbuka kitu tumefanya previous season. Hey bro, tulikuwa tunataka at least pia to give something, at least sponsor pia furahia, at least anatoa do yake but anaona. Because imagine 4 years mtu amestand na wewe unafika finals but win
Results.
Napigwa.
anything, but bado anastand tu na nyinyi.
Yeah.
Ya Arsenal.
By the time yote hii time yote hata sponsor anaambia nini, cause yeah, mmepigwa 4 times
Lakini sponsor wetu alikuwa mzuri by the time. Tuna lose na akampicha anatuambia heads up. Bado atazidi kutusupport. Pia alikuwa na believe tu kuna time itakam tutawin. Yeah. Players pia tuka believe tu in ourselves, hii kitu tunaweza. Tukashinda our second Kenya Cup.
at home. Na by the way, pitch mbona waliikataa? Cause silikuwa imehost nini 2019?
Sikuelewa, but organizing committee walisema tulikuwa tumehost final 2019, but ikafika 2022 tukaambiwa maybe I think after hiyo finals tuliosi 2019 vile hiyo crowd ilikroma, so akapanda juu ya miti, so akaona maybe si safe juu unajua ile ni forest, iko na gate, yes, but mtu anaweza ingia anywhere, but Bullring iko na gate na iko na fence, so wanaweza control crowd.
Yeah. Okay. Okay.
So organizing committee ikasema itacheza Bullring. Tukacheza Bullring, pia ilijaa, but so from then tumekuwa tu tukishinda Kenya Cup mpaka leo. Naweza sema ukitaka kitu eventually inakam tu.
Kweli.
Yeah. Hiyo ndo sasa point nilikuwa nakurudisha nyuma nakwambia God's time is the best. Na hiyo time ya God ilifika. Because hata mimi sikuwahi jua like Kenya naweza fanya. Ushaikuwa heartbroken like 4 times in a row.
Maybe vitu zingine in life, yeah.
Hiyo ya mwisho nikakuwa ilikuwa uchungu kabisa ya 2022. Ya 2019,
21. 21. Yeah.
2021 ndio ilikuwa uchungu kabisa.
2021 yani.
Kwa sababu una lead 20-0.
Margin kubwa.
20-0. Sasa hizo Jaika ametubeba hivi ashatupatia dude mbili. KCB iko 0. Then game inaisha 28-25.
Na hata ni kitu hata huwezi explainia mtoto wako siku moja.
Pena tu yani.
Eh, haizi elewa.
Huwezi unajua hata kuwatch hiyo game mtoto wako anaona hiyo anasema hii game tu. Then at the end of the day anaona mli lose. Unajua kila mtu anachoka nawe.
Labda kazi ile ma hii meme fulani inakuanga, "Dad, tell me what happened in Nandi Bears 2021."
Eh. Yeah.
Unamwelezeaje jo?
Kila mtu anachoka na wewe.
Eh, watu walichoka.
Watu walichoka.
Nasikia mafans walilia.
Hata sisi players, mafans walilia, hata sisi tulilia. By then chairman alikuwa Philip Milan. Though alituongelesha akatusema heads up. Itakaa, alituambia tu itakaa. Hakutugombanisha by the way, alituambia tu itakaa. Inaweza kuwa si siku yetu yes leo, but kesho itakuwa siku yetu.
Yeah.
Yeah.
Na by the way 2021 mbona mlikuwa mnachezea Nandi Bears?
COVID vile ili happen,
Oh.
COVID.
so hatungechezea Kakamega because mafans wangekaa na tulikuwa tunacheza bila mafans.
Oh.
So hata Nandi Bears ukiangalia fans walikuwa tu kiasi.
Yeah.
That's why game zetu zote za home zilikuwa Nandi Bears.
Okay.
Na mimi hujiuliza swali, hiyo Nandi Bears uko ground ya timu gani?
Nandi Bears.
Kuna rugby ingine pia kuko, but hiyo ground I think kuna golf huko ndani, ni ka club tu, Nandi Bears club.
Okay.
Oh.
Ni kitu tu iko na golf pitch ya nini huko ndani.
Hiyo ground ni smart.
Sana.
Eh.
Sana. Hata si rugby ichezwe huko sana. Ni
Eh.
Oh, okay.
golf. Golf inachezwa, then iko na accommodation ndani na kuna kitchen.
Yes.
So hata sisi home game zetu zote zilikuwa after hiyo 2021 zote zilikuwa Nandi Bears.
Zilikuwa Nandi Bears.
Same Kabras na Mmust kwa cheza Nandi Bears. Hakuna game kwa cheza Kakamega. Kwa avoid hao mafans na kila kitu.
Okay. So moving on, sasa hii period ya nyi kuanza kudominate ni which has been your best Kenya Cup win final?
Eh.
Kenya Cup Finals 2024.
Yes. Oh.
Ilishinda hiyo 2022 hiyo.
2022 ilishinda.
Eh.
Like sasa actually si unajua sasa 2023 tulipata KCB.
Oh, cause ama ni cause ni KCB.
Tukaikamata.
Hiyo game ilimaliza mapema.
23 ndio tulimaliza mapema ama 24?
Eh, ama ni gani?
Hapana, ilisha 19, ilikuwa haikuwa.
20 23 ilikuwa close.
20, oh,
Ilikuwa close.
20, 23 ilikuwa close.
20, oh. Eh.
24 ndio
24 ndio waliwa.
Oh, 24 ndio mlimaliza mapema.
tuliwanyorosha. 24 tuliwanyorosha proper.
Hiyo ndio ilikubamba.
Hiyo tuliwatandika tu 29-5. Hiyo 5 ni Onyala ndiye alistruggle akawapatia hiyo 5.
Eh.
But ilikuwa watoke zero.
Kwanza ingebamba, ungetoka zero.
Hiyo ilikuwa tu kick off try. Hata by the time wana realize hivi, the scores tume pile up scoreboard pressure ile.
Kwa Walter alitinga dude ya kwanza.
Walter alitinga dua kwa sababu ilikuwa off mistakes zao kidogo.
Yeah, asante.
Ilikuwa tu mistakes zao kidogo kidogo na tunatinga. Na hiyo ndio ilikuwa the best season yenye like kila mtu alikuwa on fire.
Okay. Hii ndio ile season ya ma 80, 70.
Eh, bas.
Kila mtu alikuwa on fire. Unajua hii rende niko nayo sasa hii ni ile rende tumekuwa tukilose bado. Sisi tumecheza over 6 years pamoja.
Yeah.
By the acha pia mimi ni brag.
Like
Hiyo season walikuwa on fire. Ndio season pia si kidogo tuwakamate.
Kidogo.
Eh, sijali.
Kidogo.
At least hata mimi niko kwa hiyo history ya Kabras. Hiyo season walikuwa on fire, tuliwapandisha blood pressure.
True. One of the best games nimewatch actually.
Eh.
Hey, hiyo game na ile bamba.
Eh, after hiyo Nyambua alikuwa amejaa.
Hiyo season
Sema mimi sichezi huku tena.
hiyo ni season one of the best season ever yenye nishaicheza Kabras.
Eh.
Cause kila game mlishinda na bonus.
Eh.
Hiyo game tu ndio I think hamkupata.
Ah, walipata bonus.
Oh,
Tulipata bonus.
Eh, hiyo 24.
kila game ilikuwa tu ni bonus
Zote.
Eh.
bonus. Yeah, ilikuwa crazy. And then
Ni KU ndo tulistruggle lakini bado tulipata bonus.
nakumbuka Brian Mutua akishika na mashati huko kwa kona juu alifanyiana nini, lakini hiyo game ilibamba.
Eh, na gari.
Na imagine mngewapiga mngefanya nini sasa?
Eh, tungeacha, mimi ningeretire. Niliacha una clean slate.
Ulimaliza na high tu.
Nilimaliza na high.
Unaona vile pia wao walipiga Wanyorenye ikuwa imepigwa kwao kwanza.
Watu wakaachia rugby hapo. Unaacha rugby saa mimi niliacha nikiwa champion.
Si ndio?
Haina haja tena uharibu. Hata wewe ukiona ni kama mnaenda kupigwa next season, unaacha tu saa hii.
Kweli CV iko sawa.
Mimi niliacha nikiwa.
Sioni Kabras ikipigwa bado na next season.
Eh, but nasema tu yani
Ni like nimeelewa point yako. Naelewa point yako. Like huwezi taka niharibu kwenye tumejenga, si ndio?
usiharibu kitu, ukuwe the most decorated captain.
Yeah.
Lakini sasa imagine since ya join ni miaka 12 sasa Nyambua.
Hii Kenya Cup nimemaliza juzi, nimekuwa 11.
11. Umefika final zote. Basically hujaikosa kumeka final hiyo time yote umekuwa Kabras.
Ever since 2015, 2014 2015 season to date, Kabras haijaikosa kucheza finals.
Final. Na umekuwa kwa hiyo journey.
Na hizo zote umekuwa ndani.
Zote nimecheza.
Zote umecheza.
Na umelose 4.
Zote nimecheza, nimelose 4. Nimewin.
Ume lose 5.
Nimelose 5.
Umelose 5.
So hiyo yenyewe as a player inakumake una feel aje considering Modern day Kenya Cup, we can assume ni wewe the only one uko na such. Kuna, okay, Tanga anaweza kuwa maybe, but maybe kuna season hakuwa.
Moja, kuna moja ni miss, alikuwa msick.
Yeah. So hiyo way as a player na kumake una feel aje you personally?
Ah, wazee, mi na feel proud for hii greatness yenye tume experience sahi, because sikuwa najua naweza fika penye nimefika hapa, but through the hard work yenye tumefanya as a team back at home na support ndio imefanya tumefika penye tuko sasa.
Yeah.
Siwezi sema ni mimi, but ni teamwork teamwork na hard work yenye tumekuwa tukifanya.
Yeah. Collective effort, yeah.
Imagine unapigwa, but hiyo consistency bado tumeweka. Tunapigwa lakini bado tuko tu, tunaendelea tu.
Mlijirecollect aje by the way kurudi training sasa after hiyo?
Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana, but
Kuna watu walikuwa hiyo team ni ya 2022 yenye after hapo waliachia hapo.
yeah, after 20,
After Nandi Bears yani, kuna wenye waliacha.
kuna watu waliacha, I think kuna watu waliacha kwa hata Nika kufika hiyo nini
Fine.
hiyo season. Nika alikuwa shawacha before tufike hiyo 20, alikuwa shatoka, yeah. Because every year tulikuwa tunapigwa, unapata at least two players wanatoka wanaenda, wengine wanakaa mtu, bado tunagel tu, tunacheza tu pamoja.
Wanaenda. Yeah.
So sahii imegel kabisa, so sahii kuna chemistry kwa hiyo team, yeah.
JK kwani alikuja lini?
Jake alikuja 2015.
15. Mlimuiba kitambo hiyo.
Jake alikuja 2015 na alikuja immediately land, alicheza sevens fulani ilikuwa
Sako sevens.
So alikuja kucheza hiyo sevens ndo akachukuliwa hapa ama alikuwa ashaambiwa?
Jake alichukuliwa hapa, alikuja Safari Sevens, wakamwona hapo, akarudi home, then wakam scout, wakampigia simu, wakamwambia, "Ni aje unaweza rudi tucheze sevens?"
Ndo mkamchukua.
Ni because tulikuwa tunatafuta players hiyo time.
Wewe au fuck.
So
Au foreign players walikuwa na add nini to the team?
asi unajua tu kuna kaflair na kuanga tu na Fijians.
Yeah.
So vile waliingia hizo training session wana step nini, so
Yeah.
Nya wewe umezoea tu route 1.
sisi tumezoea sasa backs wetu pia kwanza kujifunza kustep, so unaona tu kaflair na kama hizo ma fancy passes na everything,
Yeah.
Wewe nyinyi mnafurahia tu.
so tunafurahia, hata ina make training na kuwa una enjoy training,
That one fun, yes.
Umesema unatoka scrum unaangalia kwanza.
unatoka mpaka akifanya fanya unaangalia tu kwanza, una admire kenye anafanya, alafu watu wengine wana learn.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo ndo penye kina nani walikuwa na learn. Huyu boy anaitwa hata si Sketa, alikuwa Sketa
Skirt.
Hiyo ni tunaongelea 2015 bana.
bado alikuwa
Si like walikuwa nini ya?
walikuwa primary wanakuja kuwatch mtu akicheza.
Hey, ujaona hizo mapicha?
2015 ni kitambo sana, Skater alikuwa mdogo.
Of course.
2015 jiimagine ulikuwa wapi alafu ndio useme story ya Skater.
Sasa nimeingilia wapi story?
Ndio nakushow you angalia that long ago.
But yeah, ni kitambo, ni kitambo true.
Tunapata 2015 alikuwa agent wa mtoi wako sasa 4 years.
Anyway.
But by the time ikizidi kusonga, walikuwa na kama wana watch like sasa unajua tulikuwa na hatukuwa na Fijian mmoja, tulikuwa na Fijian kama wanne.
Yeah. Na South African walikam.
South Africa was come 2018.
Okay.
Yeah, ndio tulikuwa number 8, a winger, number 8, number 13 from South Africa.
Na ule ten mrefu alikuja lini?
Then na ule mrefu alikuwa anaitwa Logan.
Logan, yes. That's one.
Logan but hakumaliza hata season.
Ni by the nini ili happen and then akaenda?
Logan ni kama tu conditions za huku zilimkataa, so akabidi tu amerudi home.
Zile. Enye ule vile anakaa.
Juu pitch ilikama ilimkataa na everything, so akarudi home. Then Dukisa pia alikuja 2018.
2018. Si 19?
Mara ya kwanza mliona Dukisa mlifeel sasa tumepata 10.
Dukisa alikuja, by the way,
Alikuwa on fire.
Dukisa hajakam after nani ameenda? Wokorach?
amekama after Wokorach, alikam 2019 actually, si 2018, 2019.
19, yes.
But considering anacheza different position, siwezi compare.
Nani ya?
Wokorach ni 15, Dukisa ni 10.
Na Wokorach ni 15, but Wokorach pia alikuwa anacheza 10.
Alikuwa anacheza 10.
Eh.
10 15.
So difference ya Wokorach na Dukisa
Ama hata JK.
ama hata JK ni different.
Style of play ni tofauti. Tofauti kabisa. Wokorach is more of a stepper, same to JK. JK ni hizo ma fancy thing, fancy, hizo ma flair kwa game.
Dukisa ni kupanga wase.
Dukisa pia kuna different style. Dukisa yake sasa ni composure na kupanga wase.
Okay.
Na unaweza ona jana vile alikuwa anapanga wase.
Sana.
Dukisa number 10 ni composed. So ana pressure na anything. Then anajua kucheza in the right zone, right territories.
Okay. Now what of the forwards au Fijians wenye mlipata?
Kuna Fijian number 8 alikuwa anaitwa Ben. Huyo alikuwa on fire, by the way. Alikuwa anapiga watu sana. Nakumbuka pia alikuwa 2016.
Yeah, mkishinda.
But sasa alikuwa anapiga watu mpaka siku yenye alikutana pia na Kolo. Huyu Kolo brother wa Oscar. Tulikuwa tunacheza Enterprise Cup final. Hiyo Enterprise tulipigwa 2016, tulicheza KRU. But alimaliza hiyo season kama ameenda.
Oh, okay. So mmestick na anaitwa nani? JKA period yote.
JK. Kwa Fijians wote JK ndo alimaintain.
Yeah.
Yeah, so JK ako more than, like saizi tuko 2020 2026.
16. Yeah, 26, yeah.
So JK kuna 10 years.
10 years Kabras. Pia yeye amekuwa kwa hii period ya kupigwa na hii ya nyi kudominate.
Eh, pia amekuwa yote.
So sinasikia mmempatia nickname ya Kiluya.
Amekuwa hapana.
Jerukubu Wafula.
But Kiswahili anasikia yote.
Sasa na six yeah.
Anaongea Kiswahili.
Na Dukisa?
Dukisa anasikia Kiswahili.
Oh, perfect.
Hata kocha anasikia Kiswahili.
Na yeye nimemsikia hata akiongea.
Juu wamekaa hapa sasa, unajua pia una learn, wanajaribu kulearn pia hii culture yetu, si pia learn culture yao. So wanajua Kiswahili.
Okay.
So ni period gani sasa mlisema wacha tu trust our local players mkaanza kuimport foreigners?
2018.
2018.
2018 tulikuwa na pure locals. JK alirudi home. I think foreign alikuwa tu Uganda, lakini si Uganda si ni kaa Kenya tu.
Yeah.
Asumani
Up to.
Yeah.
peke yake. The rest ilikuwa bado tulifika finals.
Yeah. Tukasema by the way si lazima tutaje hawa wasee.
So baadaye ndo tena tukarudisha, tukaona like kuna kitu ina miss. Tena tukarudisha JK.
Okay.
Yeah.
Nice.
But hiyo 2018 head coach alikuwa Charles Kadovilis. Yeah.
Katavilis.
Yeye ndio alijaribu na local na pia iliwork.
Okay. Na
Ukado mmoja.
Eh, Kado mmoja. Alikuwa head coach Kabras.
Eh?
Yeah.
si alishinda National Seven Circuit now?
Na akashinda circuit.
Mm.
Yeah.
Sema yeye ni master wa sevens.
Eh, by the way alishinda.
Eh.
Shinda.
Na academy imekaa mwen hawa toi kwanza
Hawa watu hiyo walianza kukam around hii period from 2018.
Mm.
2018.
Eh, sasa ndio kuna huyu mwenye ako Kenya Sevens yeye anaitwa nani?
Sketa.
No, apart from Sketa kuna mwingine huyu alikuwa DBA akaenda majuu.
Ray.
Oh, Ray.
Ray.
Ray mwenyewe.
Ray.
Ray, so ni watu umeona wakigrow.
Ray wamekuwa kucheza, hao wamekuwa tu ma ball boys tu.
Damn.
Then wana kick kick tu, wana step step tu vile nakwambia alikuwa anakuja tu kuona JK hivyo tu.
Mm.
Ndio Sketa ndio hao.
So JK ndiye alikuwa analeta ground.
Sasa hao ndio wanakuja tu kuona kenye sana.
Anadu.
Na ni wadogo wadogo tu hivi na nini.
Sema huyo mtu wa kubeba. Mm.
Ukiwa tu primary hapo wadogo wadogo tu wanakaa. Sketa hata alikuwa from high school alikuwa anakuja waterboy.
Mm.
So Sketa amegrow up. Roy amegrow up. Roy ni natural from chini hapo mpaka sai.
Mm.
Roy Maruti ama nani? Ray Ambale.
Ray, I mean Ray Ambale.
Ray Ambale. Ama ndio maana anaitwa Forest. Nasikia wakimwita Forest.
Yeah, that's one anaitwa Forest. Huyu amegrow up.
Ah.
So hiyo forest ni jana amepewa tu. Sasa ni nani?
Hata si anaitwa tu ni nickname tu.
Oh.
Nickname tu Forest. Because yeye aligrow tu hapo Forest.
Sinik. Eh.
Oh.
Hata shule aliitwa Butler, Kabras alimpeleka shule.
Oh, okay.
Sasa from Butler akaenda nenda England, I think. Alafu ndio huyo boy.
Nani? Eh.
Alikuwa Butule akaenda England, man. So wewe kuona boys wenye umesema mentor and then ukiona wame grow up na nyinyi saini your teammates, how does that make you feel?
Kwani ukae kama ni mzee?
Mimi si mzee.
Ananikalia kama LeBron. LeBron
Eh, anacheza na mtoi wake.
your father played with you, sahi mtoi wako anacheza na mtu alicheza na LeBron. So unafeelaje?
Ha, mimi I feel too proud kucheza nao because naona at least huyu ni mtu nimeona akigrow.
Yeah.
Sasa amefika level tunacheza naye same team. Kama jana tunacheza na Sketa same team, ndio nimeona akigrow.
Mm.
Yeah.
You really feel proud. And unaona pia kuna growth. Unaona? Yeah.
Okay.
Haifanyi ufeel kama by then ni masaa sasa ni focus na familia.
Hata energy yao ndio inani keep going.
Eh. Sasa kama mtu yeye ana push mami nisipush.
Naambia huyu mtu yeye hata for the likes of kina Indeche, huyu ni mimi ni baba yake huyu mtu yeye.
Mm. Mm.
Sasa yeye akiwork hard inanipush mimi pia ni work hard zaidi.
Mm.
So asipo work hard nita relax, nitajua tu mimi ni George Nyambua.
Ah, very nice.
Si niko na namba yangu pale.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kama hiyo kabla sana.
Mm.
Sasa ukiwork hard una earn jazi yako.
Nice.
Yeah.
Na kwa hawa young guns wenye wana come up, especially back row, second row, ni player mgani una see yourself in the young guys?
The young guys that are coming in, back row and long.
Yeah.
Kuna Collins Indeche. Sabatia pia is a very good player.
He is solid.
He was a very good player.
Yeah.
Na amekuwa player of the season, so I think back to back.
Yeah, na alicheza poa jana.
Mm.
Player of the season back to back. Then there is Jason. Huyo naye ni king of tackles.
Yeah, na high balls.
Na high balls. Unaona vile anashika high balls?
Ah, yes.
Mkono zote juu.
Unasema team, nasema Kisiga anashika. We raise you Jinson Misoga.
Jason, na anaenda anarukia juu.
Yeah.
Na ni eighth man, man.
Yeah.
Ish.
Ako good na anything juu.
Na Karis pia.
Then kuna Sabatia, kuna Indeche, kuna Jinso kwa forwards.
Okay.
But mi sijuangi mbona mnakuanga na wasiwasi ya winga kama mko na Sabati.
Sabatia anaweza, if anything ina happen tunaweza mweka wing.
Usi utoka mbio.
Because yeye pia ako good kwa aerial balls. Sana.
Na si ati ni mzee by the watu South,
Ni mtoi.
Bado ni mtu wa hivyo.
ni a young guy.
Probably ako 22, 23 hapo.
Sabatia.
Alimaliza school 2020.
Amemaliza high school nyuma yangu. Amemaliza na huyu kwanza.
As hapana, no, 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 no way. Alimaliza 2020.
Si 2020.
You know.
Juu ametrain na kina Masinga, Masinga akiwa campus already. Na hiyo time alikuwa high school.
Damn. Sasa na imagine akifika age yenye Nyambua ako atakuwaje.
Yeye atakuwa sana sema nimeona watoto wakomo.
To confirm.
Atakuwa amekomaa. Maybe pia juu ya talent yake mazee ni mob. Hata tunaweza sema for the fact that ako Kabras ameshinda pia hizo zenye ameshinda ni too much for Kenya Rugby kama itamtumia. Unapata hiyo future ikikam, yeye pia anaweza enda kama vile tu Mwanji alienda, cause inafika point mazee hadi unataka tu msee, hii talent yako ni mob sana hapa tu, isikuwe wasted, uende ucheze kwingine rather than kubaki huku.
Isikue tu hapa. Yeah. Yeah, out there. True. So Nyambu ni, na nini ilikam when national team call up Kenya Simbas?
Nini? Kenya Simbas mara yangu ya kwanza kupata call up ilikuwa 2015. After tu hiyo season tumefika Kenya Cup Finals. So nikapata call up yangu ya kwanza, but siku make it. But ilikuwa part of the larger squad because by then watu walikuwa wametoka tu 2014 walikuwa wametoka Vodacom South Africa. So siku make it.
Walikuwa wametoka kucheza.
Walikuwa wametoka kucheza Currie Cup
Like 2 months.
Oh.
Like 2 months in South Africa.
Kweli wewe umecheza tu Bungoma na Kenya Cup.
Mimi nimecheza tu Bungoma na Kenya Cup. Sasa sina hata experience, but so, but hiyo time nilikuwa nimepiga ondeng kiasi.
Wewe ni mrefu tu.
Yeah. So by the time hao sasa wanarudi, siku make it, yes, but nikakuwa part of the larger squad.
Hiyo tu inabamba.
So hiyo inabamba cause nilikuwa na learn a lot from these guys. Ndio wamekaa na niko eager to learn. So na majina zilikuwa pale pia ni zile majina wa hiyo ndo time kulikuwa na kina Michael Kombe, Lawrence Buyachi, Wilson Kopondo, kina Tony Mtai. Unaona?
Crazy, crazy squad, man.
Yeah, crazy, crazy.
Siseme hata ulishia skill vizuri.
Ukiangalia. Oliver Mangeni alikuwa mentor wangu mimi.
Ako?
Huyu ndo mentor wangu. Yaani huyu ndo alinimentor.
Oh, ndo mentor wako.
Yeah.
Unajua ukimtaja hivyo atasikia vizuri, sema tu Oliver Mangeni.
Walinishikilia mkono sana na Oliver Mangeni walinishikilia mkono sana.
Atasikia fiti.
Akiona hiyo part atafurahia. Hata wewe angalie podcast. Huyu Nyambu anashinda hapa 5K.
Huyo
Ni mimi nilimmentor.
Ni mimi nilimenta, kama si mimi angekuwa.
naye hao ndo walinishikilia mkono sana sana sana. Yeye kina Martin Owino walinishikilia mkono sana because mimi ni rookie, bado niko na uoga mob.
Yeah.
Hizi ni majina kubwa ziko hapa, sasa wamecheza ile rugby like. So ni kina Oliver walinishikilia mkono. Then 2016 kukakuwa na another test match. Hong Kong ikakaa na timu mbili. Kuna sasa tukaform Kenya A.
Yeah.
Tukacheza on a Tuesday night na team Pala. Then the main team Kenya Simbas ikacheza on Saturday. But we won both the Tuesday and Saturday's games. Sasa hapo ndo nikaanza kuingia system pole pole, but now full debut yangu ilikuwa 2017 hapa Kenya Rugby Union against Germany.
2017. Yeah.
Yeah.
The 30-29 one.
30-29. We were leading.
Yeah.
Then there was a drop goal last play.
Yeah.
Game ikaisha 30-29.
In favor of?
Of course.
Germany. Ilikuwa so painful. Na hiyo time ndo SportPesa I think ilikuwa inaingia Union. Kwanza ilianza na Kenya Simbas, jiji zetu zilikuwa SportPesa. Washatu promise tukipiga timu yenye iko above sisi kwa ranking 100,000 each after game.
For the team.
For the whole team. No, individual 100,000.
Oh yeah.
Wah, sasa ilienda hivyo.
Na ilienda na hiyo 100,000 yote.
Yani drop goal ilienda na
Sasa mlisikia kupiga huyu mtu.
Tuliisha nguvu sasa. Tuliisha.
so nini ilikama after mmewin?
Tuko win hiyo game, so
Hakumu.
Yo, yani after waliwin nini ilikam sasa since amkushinda?
hakuna kitu ilikaa. So agreement ilikuwa tupige team yenye ranking yao iko juu yetu. Na hatukumaliza job.
But na hiyo yenye mlipiga Hong Kong ama hiyo promise bado ikuonekana?
Hiyo promise haikuwa, ilikuwa kwa hiyo game.
Oh, okay.
I think hapo ndo shida zetu za Simba zilianza basi.
Man, si ndio?
Ungepiga tu Germany sasa hivi mngekuwa mmekula 100K each sasa hivi.
Ilikuwa na dogo ile.
Life yako ingekuwa ai ai. Huo msema mali yako by the way uishie mwenye mpiga drop goal.
Alika drop goal.
Last play.
Aliharibu Kenya Rugby.
Last play na walikuwa 27, sisi tuko 29.
Last play.
Eh.
Drop goal ikakuwa 30 29.
30. Hey.
Eish. On your full debut.
My full debut.
And then journey yako na Simba sasa imekuwaje after that? How have you developed as a player?
From 2017 sasa nikakuwa regular,
Yeah.
nikaanza kucheza magame, nikaanza kustart magames.
Yeah.
2017 kukakuwa na another test match bado Hong Kong. Then I was named a captain of that match.
Ah, perfect.
Nikashtuka, like all the way from, si nilikwambia mimi kia Kenya Simbas nilikuwa eager to learn. So I was learning from year 2015, 2016, 2017.
Okay.
Sasa maybe wakaona kuna kitu kwangu, hiyo ndio the very first time nikakuwa leader Kenya.
Ile kwa captain 2017.
Yeah, nilikuwa captain kwa 2017. Vice captain wangu alikuwa Patrice Agunda. Yeah.
Ala. Alipata squad ama ulimpata squad?
Nilimpata squad. Hao watu wote nilipata squad. Locks wangu walikuwa Oliver Mangeni na Mongul.
Eh.
Yeah. So hao sasa watu niliwapata squad.
Na alikuwa head coach Jerome.
Head coach alikuwa Jerome Promoters. Yeah.
Akakutrust.
Akanitrust na hiyo leadership mantle. So hapo ndo leadership ikaanza sasa pia.
So hii hata club huku umekuwa captain bado,
Bado.
Bado
si ndio?
Bado.
school base ndo alikuwa bado.
Ah, hiyo time ni Max Sadaka alikuwa.
Ni Max.
Yeah.
Oh.
Max Adaka.
Yeah.
Kwani Max Sadaka ameacha kucheza lini?
29 2019.
After 2019.
Ndiye akaingiza coaching. But ni miang bado.
Yeah, Max ni young.
Ni Wundes tu ndo ziko mingi.
Hajafika 40.
Ah, ni kijana mdogo sana.
Eh.
Yeah.
Akinyoyo nini anarudi 27 maybe.
Yeah.
And then
So ni ma test match zikaanza kuwa mob, like so hiyo time tulikuwa tunacheza Africa Gold Cup. We used to travel na kwa SSP.
Hey, ikiwa na Kwese Sports. Yeah.
We used to travel, tunaenda Zimbabwe, Namibia.
Senegal.
No, sija travel Senegal na Simba, but tumetravel Tunisia na Morocco.
Morocco.
Yeah.
Morocco, yes. Na Uganda, of course.
Na Uganda.
Uganda nao umeenda ni kama umeenda Kisumu.
But hizi game zote tulikuwa tunamaliza number 2. Namibia number 1. Tulikuwa tunapiga hizo timu zote. Zim haikuwa inatupiga. Zim hata haikuwa threat kwa Kenya, Kenya Simbas. Zim imekuwa tu threat jana. But Zim ilikuwa tu Namibia.
Shida ilikuwa tu Namibia.
Job yetu ilikuwa tupiga Namibia tuingie World Cup. Zim haikuwa inatupiga.
So hii 2017 umekuwa captain.
2017 nilikuwa captain ya hiyo game moja. Hiyo Kenya versus Hong Kong. Ilichezwa hapo KRF hiyo.
Amko mna sa hizo game za test match za Hong Kong. Amko mnatamani hata nyinyi by the way ikuwe vice versa sasa nyinyi ndio muende Hong Kong.
Asi hao ndio walikuwa na request wanataka kukaa. Yeah.
Oh, but nyinyi mngependa pia kwenda.
Yeah, if given the opportunity tungeenda cause so unajua pesa tulikuwa tunataka hiyo exposure
Eh, la tour.
Of course.
Eh.
ya ku learn different culture and everything. Yeah. But sasa 2018, I mean hiyo same same 2017 end year around November tukaorganiziwa na World Rugby a tournament in Hong Kong.
From here. Hong Kong.
Ilikuwa Four Nation, ilikuwa Kenya, Chile, Russia, Hong Kong.
Four Nations, yes.
So tuka travel Hong Kong for 3 weeks. Tukaenda kucheza huko.
How comes kitu kama haija happen tena?
So sijajua, but hiyo time tuliorganiziwa tukacheza, but juu the following year ilikuwa year qualifiers 2018.
2018.
Yeah. So tukaenda tukacheza.
So World Rugby wakiorganize hiyo mtravel yao walikuwa nakata for everything.
Yeah. Accommodation I think yote ilikuwa yao na flights.
Eh, kwani tulikosea nani?
So si union ilikuwa inatupatia tu allowances.
Sio organize tena.
Sahii si hiyo nini iko ni vile hatuko hiyo category, but ni ati si Zimbabwe ndio walienda kuzoa ndio walio qualify.
Kwani hiyo time tulikuwa category gani?
Si kuna hii nini na come July.
Sio time Namibia
Hii ni 20
Oh, Four Nations, yeah, okay.
ilikuwa juu yetu, eh.
Namba ilikuwa juu yetu.
Namibia ilikuwa
Makes sense.
Tulikuwa juu ya Zim.
juu yetu but walitupenda wakatuambia guys, cause I love you all and then mpate experience mpige Namibia.
Kuja, kuja, kuja. Four
Eh.
Yeah.
Nations iko hapa.
Kuna Four Nations imeorganize na Chile. Si Four Nations tuko na Two Nations na Uganda.
Sasa tukacheza
Yeah.
different, tukapata sasa rugby, tempo ya rugby tena huko ni different venye tulikuwa tumezoea. Like sasa unajua sasa tunakutana na Russia.
Yeah, for the
Russia wanacheza dimba.
Wanacheza Dibondo walishinda hiyo tournament.
Why?
si walikuwa World Cup 2019.
Si tulikuwa namba 4.
Usiulize.
Number 4.
Tulikuwa namba 4.
Tulikuwa number 4.
So hadi China kweli tupiga.
Na tulikuwa na Russia, Chile,
Eh.
Chile
Chile.
Hong Kong na Kenya.
na Hong Kong. Hong Kong, yes.
Sasa hiyo Hong Kong si hapa Kenya. Oh, tuliwapiga Kenya huko akatupiga.
Hata Hong Kong tulikuwa tunapiga, Hong Kong ilikuwa chini yetu.
Eh.
But sasa hiyo wamequalify for World Cup.
How far we have strayed away from victory.
Wameenda World Cup. Ama sisi ndio tuna blessing team. Portugal imeenda. Hong Kong pia waliqualify kwa World Cup. Who again?
Germany
Germany, no.
wataenda.
No.
Maybe. So after that mkacheza Four Nations. Ni experience gani ulipata from that tournament?
Qualifiers ilikuwa, ngoja kwanza, qualifiers
Qualifiers ilikuwa now the following year.
The following year.
2019 ama
No,
Yes.
18?
2018.
18.
Hii ni 2017 November.
2018. In 17.
Then the following year sasa ni qualifiers.
Qualifiers and then repechage.
Sasa qualifiers, unajua ukiqualify unaenda direct to World
World
World Cup.
Cup.
Cup?
But mkosa number 2, you go to another route.
Namibia ilitupiga 2018.
Repechage, of course.
2018 Namibia tupiga away. Tulikuwa Namibia. So ilikuwa Namibia most of the time tulikuwa tunacheza nao tu ni away.
Windhoek. Na vile hiyo nini yao naonanga ni dry.
Conditions huko ni harsh, lakini but wamezoea juu ni home na everything. So si the following year bado tukakuwa na Africa Gold Cup. Tukapiga timu zote Zimbabwe, Tunisia, nini. Finals ikakuwa Kenya,
Namibia.
Namibia. Hii ndi ile mwaka tulipiga Tunisia 100.
Namibia. So
110.
Tukasema tuko on.
Namibia ikatupiga. Sasa ikabidi sasa tunaenda another route.
Repechage.
Repechage.
Repechage. Yep. Ilikuwa France, Marseille.
Ilikuwa Romania? Marseille. Marseille ya 2022.
Imekuwa 22 na 2018.
Hebu tupe historia yako tupe historia yako ya 2018.
Oh yes, yes.
Ndio Oliver anatuambia alienda huko repechage.
Yaliona giza.
Akasema
Kwanza mlianzia Romania before muende
By the way, hiyo time pia World Rugby iliorganize friendlies.
ai, unaona.
Tukaenda before tuende repechage, tulienda Romania, tukakuwa na like joint training sessions now, set pieces, scrums, line out. Then tukacheza game nao pia before tuende France.
France.
So in France, so ikakuwa tu ni game.
Ama tunaweza waandikia barua watupe friendly zingine, tumechoka na nini.
Watatupatia.
Yeah, watupe bana zingine hata surely. Tuende hata Hong Kong tena.
Kwani ulitaka kucheza na Didi Buda ama sisi?
Ah, Didi tumeona Didi sana. Hata Kings Park Arena sasa inakaa Union. Tumechoka kupanda, tunataka kupanda ndege. Hata tuorganize basi na nini?
Okay.
Tunisia.
A Zimbabwe basi.
Zimbabwe wanataka tu South Africa sasa hivi. Si hatudai.
Anyway.
Walipanda bei. Che ni kama sasa hivi unajua simu wanatuonaje? Cheki yule dem mwenye ulikuwa tu na nini? Unapiga kila time, unapiga kila time. Mpaka pata tu pesa hivi akapanda bei. That day I die from that.
Hakupata pesa, alipata mbaba.
So hiyo repechage for you experience ilikuwaje? Sikia uko walikuwa wabigi.
Repechage ilikuwa hard sana. Like paka tukasema like the best way to qualify ni kupiga tu ni Africa route, piga tu Namibia and World Cup.
Ni Africa route.
Nasikia hapo ndo Chenge alipigwa, mkasema kama huyu Chenge amepigwa sembuse
Cause
Mi ni nani?
sisi.
Huu ni Olisha alikuwa anasema.
repechage ilikuwa na nini ndio ilishinda huko actually Canada.
Eh.
Wao ndio waliqualify.
Waka qualify.
Na hapo kwa qualify wakaenda kupigwa game zote.
Aimati bora uko huko.
It doesn't matter, we qualified.
Sema mkono ya mtu ilikuwa inakaa mguu. Hadi ulishtuka.
Repechage. Repechage ni ngumu. Si rahisi.
Si nyambo wewe ni mbigi ama uko zote.
Mimi ni mbigi lakini kuna wasee bigi.
Eh.
Bigger.
Wasee bigi wanakimbia.
Ni game gani?
Na tempo ya game pia iko juu. No.
Game gani ilikushtua?
Ball.
Ama tu from game 1? Gani ilikuwa ngumu?
Si from game one. Canada ndio ilikuwa the hardest kwangu. But nafurahi hata nilitinga hiyo game. Hata mimi nilikuwa tu pick and drive na nikatinga. Though tulikuwa close, but second half sasa ndio wakarudi kwa tulikuwa close first half.
Yeah.
Second half wakatu overpower.
So ulipatana na jitu za watu.
But ilikuwa nice experience. Ilikuwa nice experience mazuri pia. So tunajua sisi tunacheza tu Kenya Cup. So sasa at least umeenda ukacheza kitu different na kenye mlikuwa ukicheza.
Yeah.
Tempo ya game iko juu, ball in play si kama yenye tumekuwa tukifanya, like iko very fast. No. Then vile wana clear ruck na vile ball ina run na everything, vile backs wana execute moves zao. Tukapata pia ni a very nice learning curve for us.
Okay.
Yeah.
So ni game gani ulikuwa na feel mngeshinda? Mi naona ilikuwa Hong Kong ama hata Hong Kong.
Hong Kong tulikuwa tunashinda. Ilikuwa tushinde. Hong Kong tuliachilia tu, lakini ilikuwa tushinde. Hiyo tulikuwa tunayo obvious, tuli overpower na everything.
Yeah.
Yeah, but tulikuwa tukaachilia. But hiyo tulikuwa tunashinda.
Okay. Na France mlikaa huko how long?
Tulikaa huko for 3 weeks, 4, 3 weeks.
3 weeks. Okay. Sasa 2020 hamkucheza of course na Simbas. Ama kuna mlienda South Africa?
2020
Ni when mlienda?
Na Simbas. No. Si sasa hiyo nilikuwa 2018 tuja qualify for World Cup. Tumeenda Repechage bado tuja qualify.
So tunakuja 2019, tunaanza new season again.
Yes.
So but 2019 ilikuwa tu, I think, Elgon Cup.
Elgon Cup. Ile yenye tulipigwa Kisumu.
Na ilikuwa Elgon Cup, but Simbas pia travel to Zambia, Zimbabwe, wakacheza wao wakashinda. But Kisumu Elgon Cup first leg tulipigwa Kisumu.
Yeah.
Then return leg in Kampala ndo tukashinda 2019.
Ah, of course.
But sikuwa part 2019, nilicheza tu game moja hiyo Kisumu yenye tulipigwa Kisumu. But sasa from hapo sikuwa part of hiyo nini, hiyo campaign, because tulienda SA.
Yeah.
There was a club in SA tulienda tukachezea huko ka 2 months. Actually we were four guys from Kabras. Mimi, anaitwa nani, Ifrahim, na kuna Joseph Odero na kuna Brian Juma, sasa huyo Tony. So tulikuwa SA na Simba ikaendelea, so tuko part of hiyo campaign.
Okay.
Yeah.
Na experience ya SA? How was it?
Though ligi tulikuwa tunacheza ilikuwa chini, so siwezi sema ilikuwa Super League 3, ni ligi ya chini huko karibu na hata varsity iko juu yake, so haikuwa a very nice experience to us because compared to Kenya, tunajua na SA Rugby au tulikuwa tunajua ni kitu iko juu, tuta gain experience.
Oh. Oh. Oh.
Yeah. Actually ilikuwa tu club na hii club ilikuwa fight relegation.
Oh.
Sasa si tulienda kusaidia isikuwe relegated.
Mkanye mmekuja kuokoa.
Avengers. Mliokoa?
Hatukuokoa.
Mnaambia msitutegemee.
Tuliwacha ikazama huko. Tuliwacha penye tuliwapata.
Ilikuwa tu washuke, ilikuwa tu washuke.
Wakashuka.
Na
Tukaregret hata mbona tulienda huko na tungecheza tuna Simbas.
nyinyi mkashuka mkarudi Kenya.
Si tukashuka tukarudi huko. August.
Umenikumbusha timu fulani hapa Seven Circuit inaitanga Motero, no si Seven Circuit. Kenya Cup inaitanga Motero akienda kushuka. Lakini wao wana surviving hawajashuka, but it will catch up with them very soon, very soon.
Umesema watu wanajua mko SM mnapata experience.
Experience. Kumbe hata hiyo timu hata Eric Kenya Cup yetu tumewacha hapo. Hakuna kitu.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Primrose.
Bri?
Primrose. Ni timu ingine imejaa Islamic, I think ni timu kama ya Waislamu ndio wengi. Yeah.
Waislamu.
Hiyo sana nani aliorganizia?
Club.
Jero.
Kabras.
Club Kabras.
Tukasema tumetuma watu wanaochukua enda
Endeni pale.
Ilikuwa tu wawasaidie, lakini sasa pia tuliingia hiyo timu tukaona pia hao pia wako serious.
mtuletee. Awasaidie.
Unajua pia unasaidiwa pia.
Oh, mlienda kuwasaidia ukweli.
Tulikuwa tumeenda kuwasaidia, like tukitoka tukaenda kuwasaidia. Basi kufika huko tukaona hata wenye tunafaa kusaidia hawataki kusaidiki.
Hawasaidiki.
Sasa tukasema basi wacha izame. Hao pia wakuji training, you know. Saa zingine tuko tumeingia ground, alafu hiyo time ni time ya winter. Tumevaa ma tight kama mbili nini, tunaingia pitch. Tuko pitch, tuko tu Wakenya wanne. Timu yenyewe haiko. Tukasema mbona sasa tukasema mbona tuna struggle hivi na timu yenyewe pia haitaki hata kusaidika.
So nyinyi wajua mna life huko lazima tuende ground.
Sisi turudi tulale. Jerome alikuwa huko SA akatuorganize place fit. Tuambia sasa nyinyi mtakuwa mnakaa hapa. Mkitaka gym, mnaenda gym kwa kupiga gym na Stormers. Hapo penye Western Province utrainia. Inaitwa Belleville High Performance Center. So sisi tulikuwa tunaenda kupiga gym huko.
Nice.
Tuna link up hiyo by hiyo time kina Siya Kolisi bado walikuwa Stormers, kina Chelsea walikuwa Stormers.
Thomas. Nice. Yeah.
Sasa sisi tulikuwa tunaenda sasa sisi tulikuwa tunaenda kuhang huko, like training zetu zote.
Oh, ndio ile picha fulani umepiga na Kolisi.
Tulikuwa tunaenda hapo Belleville, tuna train nao gym instructor wao alikuwa anatupatia vitu za kufanya, anatupatia masti. So tulikuwa tunajibamba huko, alafu tukitoka hapo tunaona ma superstar live, nini, tunafurahia, tunasema hii tour yetu though Kenya mission tulikam hatujafaulu, lakini at least tunaona ma superstars wenye tulikuwa tunataka. Unaona?
So mliacha kwenda training.
Huko huko, huko tuliwacha.
Mkaingia tu social na Odek.
Si tukaiga tu social huko Ndeng, si tuko na visa.
Kenya wanajua je mnacheza dimba.
Kumbe.
But sasa kuna game day fulani walishatuita wakatubembeleza tukaenda game day bila kutrain. Tulipigwa.
Yaani mngeenda
Tulipigwa.
Lakini Kabras imezoea kusaidia timu zinaenda kuwa relegated. Kisumu pia inaonanga hivi naitaka kina Dalangwech, kujeni, kujeni mtusaidie.
Kisumu.
Lakini this time iliganda pia, si unaona mahali walienda.
Iliganda.
Anyway, so mkarudi 2020 ikakaa. So 2019 imeisha.
Saa 2019 so sisi tukapiga piga tu malapo SA, tukapiga training yetu fiti hapo, hiyo experience tukapata. So game days hizi Currie Cup zikichezwa na tulikuwa tunaenda nini hiyo Cape Town, tulikuwa na hiyo stadium kuona hii game live. So Jerome alikuwa anatupatia kila mse ticket, anatuambia tujibambe, tunaenda kuona game live, tuna enjoy game, jioni tunarudi kwa nyumba. Juu alitupatia mpaka apartment. Juu ile timu ilitupatia nyumba, lakini street tulipewa nyumba huko hata unaweza uawa.
Ile street.
Mlikuwa nyuma Kawangware.
Ile street kuna jamaa tushaitoka tukipiga lap jioni.
Nyinyi mabondia.
Jamaa akatoka na chuma akatupoint hivi. Na akapiga ukuta hivi.
Mkarudi.
Tuligeuka tukarudi kwa nyumba.
Mabondia wanne.
Tukapigia Jerome, tukamwambia Jerome.
Na ni maforwards wote.
Mabondia wanne.
Tukapigia Jerome tukamwambia bwana hapa usipotutoa life yetu iko hatarini. So Jerome akatuchukua akatupeleka kwa nyumba sasa estate ya Masos kama mali kama Karen. Sasa tena tukakuwa na shida nyingine huko.
Nini?
Hakuna mat, hakuna anything, so ni Uber na Uber ni expensive. So huko ni ma malls tu, hakuna hizi duka ndogo ndogo. Mguu mpaka mall tunafanya shopping. Tunarudi kwa.
Lakini mliteseka.
Tuliteseka. Na ni winter bwana. Mvua ikikupata huko na mkate inapiga hiyo mkate yote. Sasa
Kwani lakini najaribu kupicture mguys wa chuma, mlikuwa mmemkosea nini?
Hapana, alikuwa tuko street. Akashika chuma akatupoint hivi na akapiga ukuta hivi. Tukata hakuongea. Alitumia tu hiyo nini na hata si hatukuongea, tukaturn tu. Tukusema hata nini. Tukaturn tu tukarudi kwa nyumba.
Wase turudi kejani tu.
Kesho yake tukapigia tu Jerome. Jerome alikuja akatutoa kwa hiyo nyumba. Alafu Jerome anajulikana like Cape Town yote unajua, so every Wednesday tulikuwa tunaenda bonding pia kwake kwa Jerome, tunakaa na yeye, tunachill na familia yake.
Ilibidi.
So tuko na feel bado at least tuko away from home, lakini tuna feel bado tuko home.
Cool.
Yeah.
Mlikaa how long?
Tulikaa 2 months.
2 months.
2 months.
Na huku kwingine place ya chuo mlikuwa mmekaa
Huko tulikuwa tumekaa tu week 1 ndio tumetoka Kenya.
week one mshatishiwa.
Tumetoka Kenya week 1. Ile street kwanza tukapigiwa hivyo, tukasema hapana. Tukasema hapa na tunasema unajua tu na hizo stories za crime.
Adkai. Yeah.
Tukasema hapa hapana. So tukarudi. So tour yetu ikaisha, tuka breathe at least tumerudi home. Alafu live, alafu 2020 sasa COVID.
Alive. COVID. Hakucheza any test game 2020.
Hakuna test. 2021 ndio tukaanza sasa pole pole sasa return to play na
We, Nyambo, we 2020 time yote ya COVID, nini ilikuwa inakuweka busy?
2020 actually sisi Kabras kwa na train.
Oh.
Unajua sisi COVID, gym yetu huko like forest unajua iko closed. So si tulikuwa tu gym. Hiyo ndio time tulipiga gym mbaya sana, tujaipiga gym kama hiyo maisha yetu yote. Tulikuwa conditioning nyingine hatari. Imagine una condition na hakuna game. Unapiga tu ndengu unafura na hakuna game. So ilikuwa na to keep going like every day. So tulikuwa na train to once. Like we were training on Monday, Tuesday, Thursday na Friday.
Ish.
Saturday off, Wednesday off. Na hizo zote ni gym na agility tu. Alafu narudi home. But hiyo time pia sponsor wetu alisimama na sisi. Sasa ndio hata salary ilikuwa inakaa mapema.
Ish.
Hata by 28 tulikuwa tushalipwa. Sisi hatukuwa affected, sugar industry haikuwa affected.
Mshalipwa kila kitu.
Sisi tulikuwa sukari ilikuwa inauzwa.
'Cause lazima watu watumie sukari.
Na walikuwa wanatumia zaidi juu wamekaa kwa nyumba.
'Cause wako true.
Hakuna kutoka.
Kwanza nyinyi la win for you.
Sasa ndio walikuwa wanaitumia zaidi. Na kampuni inauza. So but mimi pia nilikuwa na business. Unajua mimi nilikuwa kampuni nilifanya business management. So niko into business.
Sana.
By hiyo time nilikuwa na matuktuk mbili.
Okay.
But towards the end of hiyo period ya COVID zikaisha zote.
Zote mbili.
Moja ilipata accident, ikakuwa nikaa ilikuwa written off.
Okay.
Moja ikasumbua juu sasa hiyo time ya COVID tena biz ilikuwa down. Unajua sasa, so unajua tu vitu vile zilifanyika, vitu kampuni zingine pia zikafunga. So yenye ilikuwa hiyo moja ilibaki, nikaona hii kitu ni rather ina make more losses than profit. Na unajua aim ya business ni make profit.
Of course, profit.
So nika decide kuuza at throwaway price. Yeah. By hiyo time nilikuwa najenga nyumba yangu kwa home na bado sikuwa nimemaliza like finishing and everything. So nikachannel hiyo do kwa home. Kumaliza nyumba na everything. Nikahamisha vitu zangu zote Kakamega. Nikapeleka home. Nikaanza life tena fresh.
Fresh. In 2020.
2020, 2021.
2021. Okay. So biz umeanza lini fully?
Biz nilianza biz ni mimi nilianza na hii biz yangu ya kwanza ni hii ya tuk-tuk. Kuna zingine tulikuwa tuna haya gari kwa mtu tena hiyo nyuma haya unapatia msee tena na haya. Na make at least so haya gari maybe na 25 unapatia msee na 35, so unapata at least na 24 hours unapata at least hiyo thao, na maybe mtu anaweza chukua for a period of time, unaona, na atatoa hiyo do mara moja, so unapatia huyo msee wa gari yake, alafu unabaki na yako ka commission.
Okay.
But tuk-tuk naye zilikuwa zangu, so mimi nilikuwa nazimanage, naziservice, kila kitu.
Okay. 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 So ni 21, 2021 ndio mlirudi SA.
Na Simbas.
Na Simbas.
Mlienda for nilikuwa tona gani?
Ilikuwa, sikumbuki jina ya tournament, but World Rugby tena iliorganize because tulicheza Brazil, Zim na Kenya.
Brazil, Namibia, na Zimbabwe. Na team za local pia mlicheza nazo?
Ah, hiyo time hatukucheza local. Hiyo time because ni kitu iliorganiziwa na World Rugby.
Oh, okay.
Sasa wakaiweka ikue tulikuwa tunachezea SAS. Hiyo SAS inakuanga, nimesahau hata jina yake in full. But ni Academy of Sport, inaitwa sijui Stellenbosch Academy of Sport. So team zote zilikuwa zina camp hapo, training zote hapo na game zote hapo.
Sema hii time life yenyewe ilikuwa in danger sasa.
Ah, life sasa iko sawa.
Mlikuwa
Ah, tuko na Kenya Simba sasa, tuko na watu wengi.
Sahi hata mgeza kitu.
Ai, sasa mko na chuma yake.
Ah, sasa alafu unajua pia ukitravel Kenya Simba uko safe. Unajua sasa uko under union. So uko safe kabisa.
Okay.
Yeah.
Sema hii peke yenu.
Alafu pia kuna hiyo discipline ya movement, huwezi tembea peke yako, lazima utembee group.
Yeah.
No.
Lakini mlikuwa Cape Town, si ndio?
Tulikuwa Cape Town. Tulikuwa Cape Town.
Kwani hiyo mara kwanza msawa chuma
Hiyo mara ya
Si bado ni Cape Town.
ilikuwa?
kwanza pia tulikuwa Cape Town, lakini sasa si unaweza kuwa Nairobi pia mara mbili.
Oh, lakini uko Kibera.
Unaweza kuwa Karen na lakini pia unaweza kuwa
Uko Kibera. So mlikuwa Kibera.
Ya kwanza hiyo.
Hey.
Jamani, mabondia wanne bana.
Mara chuma juu bondia.
Ah, mnadili na yeye manze.
Chuma.
Tutaona breaking news, buda. Uko in a foreign country.
So hiyo ndio walikaa 1 month.
Hiyo
No, sasa hii ni another one.
Anasema ya 2021.
hii ni another one tulika ya month.
Si mlikaa month? Alafu sasa ndo mkaenda France.
Hapana.
Hapana.
France ni
France ni 22.
Sasa qualifiers. Sasa after ilikuwa
Si hii ilikuwa yote preparation ya qualifier. So unajua
Oh, okay.
preparation, ilikuwa preparation.
tukikaribia qualifiers kuna lot of games.
Okay. Nice.
Ni kaa tu vile ya last year tulienda SA tukacheza na hizo local teams from South Africa and then tukakuja qualifiers.
Okay.
So hiyo pia waliorganize ndio at least tupate hizo test match.
Sio 2021 hamkumaliza though hiyo Currie Cup. Si mlikuwa hiyo ligi ya Currie Cup.
20?
21.
Yeah, hatukuimaliza.
Hamkumaliza.
2021 actually hata ilikuwa Currie Cup.
Ilikuwa?
Ilikuwa tu hiyo tournament ilikuwa organized na World Rugby pia ilikuwa SAS. So tukacheza hiyo tournament, then from hapo tukarudi Kenya.
But hakuwa na any other test matches.
Hakuwa na any other test match. Sasa after hapo, so unajua hiyo time ya COVID, so Rugby Africa ikakuja na rule sasa waweke hii tournament one country.
One local.
Sasa hapo ndio ka introduce one country. Unajua kitambo tulikuwa na travel twenda Zim, twenda Tunisia, Morocco. Sasa ikaanza story ya one country. So akachukua hiyo kitu akapeleka France.
By the way, before that, mlicheza kuna game mlicheza hapa Nyayo, Senegal na Zambia.
Africa inaenda kucheza France 2021.
Yes.
Hiyo ilikuwa Africa Cup.
Oh, Africa Cup. Okay.
Mbona by the way walipeleka hiyo qualifiers za Africa France?
Hata tukuelewa, but sasa mimi nilikuwa sawa hata nilikuwa sawa hata nilikuwa nataka hata zote zibaki tu France.
But nyinyi mlikuwa sawa ni watu ya kwenda France. Wewe wamechoka kutembea hapa Afrika kweli.
Mimi nilikuwa sawa.
Buda, kwani imesesa nani apendi kuona Driftwood?
Yenyewe.
Eh, tua muhimu.
Na hiyo tour ya France sasa, so unajua all African countries za participate zote zinaenda France. So catered for everything there. Sasa kulikuwa na Uganda, Kenya, Zim na Namibia na Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Yeah.
Tukatoka namba 2. Tena tunachukua route nyingine tena.
Kitu. Neno tulijua mazee mko nayo.
Hii nayo tulikuwa nayo hiyo.
Kwanza John Okoth ako on fire hiyo time.
Mbaya mbaya.
Onyala alikuwa on.
Kina Sati.
Onyala pia.
Hiyo tulikuwa nayo. Sasa unaona hiyo tulikuwa nayo. Tulikuwa nayo cause kila kitu ilikuwa ina work.
Ni finali.
Line out ina work, scrum ina work, defense ina work.
Backline iko on.
Tulimaliza 20 minutes tuko 0-0 na Namibia. Mpaka wakaanza kuwekeza machip over sasa.
Hiyo ndio after that game ili
Yeah. Alafu squad pia ilikuwa ni fire. Tulikuwa na the best squad ever.
Okay.
Tukamaliza number 2. Like game ilishift from 20 minutes tuko 0-0.
236.
Game ikaisha 36-0. Sasa from hapo tena tunaenda repechage.
Repechage.
So tumerudi tena kupiga train. Tuka repechage ilikuwa Dubai. Yeah. Dubai sasa huko tena hiyo route.
Uli experience mara ya kwanza lakini ukuambia wenzako.
Sasa ni at least watu kila msa
Haukuwaona.
Hukuwaona?
sasa at least kila mtu ajione.
Wafike tu wajione wenyewe.
Hapo ndo Portugal ilitupiga. Portugal ilipiga 86.
Bana.
Alafu US, oh, USA ilikuwa 6.
Sioni yenye
USA tulishikilia first half. Pia walitukamata, lakini hapo ndo tukacheza na ule boy alikuwa anaitwa John Weru, huyu mwenye sasa ni I mean Joshua.
Josh Weru mwenye ako NFL.
Ubedhi mimi huyo msee wallahi mimi sikumbuki nikimuona akichezea Kenya.
Alicheza.
Hata alifunga hiyo game actually.
Hata alikuwa hiyo game ya USA.
Hii ndio alichezea.
Ukumbuki kumuona akicheza? Lakini local ya kucheza sana.
Alicheza.
Locally alichezea hata club gani?
Alikuwa Northern Saint.
Alikuwa?
Northern Saint alikuwa anacheza huko England.
Oh.
Sasa ndio akakuja tu hiyo repechage.
Ndio maana nashangaa ni Mkenya
Alafu ndio.
Northampton Saints.
mgani simjui.
Though game one haiko mbaya US, tuling'ang'ana though walitupiga, but tulicheza cheza. Then sasa hiyo Portugal ndio ilikuwa mbaya zaidi.
Portugal ndio ikakuwa mbaya na uliwapiga hapo.
Sasa moja yenye ilikuwa tunakufa nayo tena ni si ni Hong Kong tu.
Hong Kong. Hong Kong.
Hiyo Hong Kong unajua tulikuwa tuna lead.
Again, vile tu hii happen kila time.
Tukarudi tukawachilia.
Hiyo ya Portugal wasisahau ama na kina kwa try box.
Season ikaisha hiyo. Season ikaisha hiyo.
Hivyo tu.
2022.
Sio 2022 ndo nani alikuwa anajaribu watu positions different different. Hiyo game ulicheza?
Nilicheza.
Oh, ndio
Yeah, Portugal. Nilicheza.
hiyo ndio ya Sati alikuwa anasema ati mnajaribu kutackle lakini watu hawaanguki.
Eh, hiyo ilikuwa noma.
Aliyekuwa fullback.
But ilikuwa intensity ya hiyo game ilikuwa juu mbaya.
Ilikuwa juu. Na pia Dubai ni Dubai, nasikia weather pia.
Because Dubai joto ilikuwa. But hiyo intensity ndio ilikuwa tu juu. Ya Portugal ilikuwa
Hukujiuliza bana nini imechange na watu nimewapiga tu juzi.
wale wasee, I think by the time tulikuwa tunawapiga walikuwa narudi na wana strategize nini wanaweza fanya better.
Nyinyi bado tu tuko tu vile vile.
So by the time walikuwa narudi hiyo Portugal, hiyo tuna meet hapo repechage, walikuwa on fire.
Mbaya. Si hata walishinda game World Cup.
Hao ndo actually hao ndo waliwin hiyo tournament.
Maana hiyo ndio wakaenda World Cup nayo.
Na unaona walienda World Cup wakapiga Fiji.
Piga Fiji. Ilikuwa wapige pia si ni Australia ama gani?
Sasa sisi nasi.
Walikuwa on. Go on.
So 2023 tena tukaanza kurudi South Africa.
23 tena tu.
Ndio tukaanza kucheza sasa Currie Cup yenye unasema hiyo sasa.
Currie Cup, yes.
So ndio tulikuwa tunaendanga South Africa 3 months. Tunacheza Currie Cup. At least tukaanza kupata sasa hiyo playing time.
Okay. So journey yako na Simbas. Okay, yeah, kwanza ya Uganda ilikuwaje? Kwanza Rugby Africa Cup.
Rugby Africa Cup ilikuwa preparation ilikuwa tu fit. Tulienda, preparation ilianzia hapa. Kulikuwa na alignment camps zilikuwa nafanyika Kakamega, zingine zilikuwa Nakuru, zingine zilikuwa Nairobi. Then from alignment camp tukakuwa na final camp in Nairobi. Then tukaenda, actually tulicheza hapa before tuende, tulicheza UAE hapa.
Hiyo UAE.
Test ndio walikuwa wanataka test hapo, walikuwa wanaenda qualifier but route ingine. Alafu from hapo ndo tukaenda Uganda. I mean tukaenda South Africa.
Yeah.
So ilikuwa tu tutoke South Africa kaa tumeingia Uganda, na hiyo ndio ilifanyika. Tulikuja by the way tulikuwa on fire. Hiyo game 1 ilikuwa Kenya versus Uganda. Ilikuwa tough, ilikuwa very tough. Ilikuwa tough.
Mbona unasema ilikuwa very tough?
Uganda wako home.
Yeah.
Fans wote wako, kila mtu ako against Kenya.
Wako Rocha kweli.
Wako na Shakiri. Wameleta all their best overseas player.
Adrian Kasito alikuwa, nakumbuka.
Wamerudi. But tuko overpower. Tuli overpower. Ilikuwa game fiti, tukafocus kwa game ingine. Sasa ilikuwa tu tupige simu. Tumemaliza story.
Cause na believe tukipiga
Na tulianza fiti because ukiangalia pia scrum zetu tulikuwa tunapiga sim scrum.
line up to the, yeah.
Line zili work, maul zili work vizuri sana. Breakdown tulikuwa tu sawa hiyo game mpaka
Mzungu wao ndo alitumaliza.
hiyo kick hiyo sasa mistakes zikaanza ku happen. Unajua any mistake, any slight mistake the last quarter, because tulikuwa very close.
The last quarter.
Actually first half tulikuwa tuna lead. Tulikuwa tuna lead. But sasa kuna subs zikafanyika pia. Then the last quarter any mistake unafanya unakuwa punished. Ndio huyo msee akachukua almost 9 points from mistakes zetu.
Yeah, man. Yeah.
Hivyo ndio vile dream yetu ya World Cup ikakuwa shattered.
Because,
So by the time I was coming back, hata game ya mwisho ilikuwa Algeria sikucheza. Because aim ilikuwa kwenda World Cup. Dream ilikuwa kwenda World Cup.
Of course.
Na imagine tukienda hiyo World Cup as a captain, ningekuwa the first captain kupeleka Kenya World Cup.
Yeah.
Na hiyo ndio ilikuwa dream, hiyo ndio kenye nilikuwa naona. Unfortunately, ama niseme fortunately, siku make it. Nikarudi home heartbroken, nikachukua off from rugby. Actually turudi July. So nikapata wasee wako pre-season. Nikaongea tu na management yetu, nikachukua off from rugby. At least ni switch off rugby kidogo, nifikirie other things.
Okay.
So, hiyo time tena nikaingia full into business tena.
Nice.
Si ilikuwa last year? Game yangu ya kwanza imekuwa this year.
Early this year.
Early this year ilikuwa January 10th in Kisumu. Ndio mara ya kwanza sana nacheza ESS.
Nice. Your first ever game, yes.
Kwa career, first ever game ya ESS kwa career yangu yote. Ilikuwa against Oilers.
Yeah.
Oilers pia ilikuwa imeload team, sisi pia tukaload because kulikuwa na wasee pia walikuwa wanajaribu kupata hiyo playing time. Ukiangalia mtu kama Teddy Akala, Hilary Odhiambo, Griffin Chao pia ndio walikuwa narudi rudi.
Yes.
Tulipiga Oilers, yes, but ilikuwa a tough game.
Nikaumia tena mguu. Shida zangu zikaanza. So like nilikuwa nasema hii ndio imekuwa the worst season ever in my rugby career.
Lakini before that, hiyo period ya sabbatical ilikujengaje kuanza for you as a player mentally?
Ilinijenga mentally because nili switch off rugby, nika try to focus on other things. Tuko na two shops, so most of the time nilikuwa kwa shops too. A lot of time nilikuwa na spend na family because nimekuwa away for long. Tumekuwa South Africa tukicampaign twende hii World Cup. Tumetoka South Africa tumeingia Uganda, so all this time sijakuwa home. Then most of the time kaa tuko camp pia sina enough time na family. So hiyo ndio time nimepata time fiti sasa kukaa na family, almost 3 months na family na watoto na kila kitu, of which ilinijenga. Like nilifeel ni kama niko relieved na hiyo story ya rugby pia ilitoka kidogo juu ilikuwa ina hurt, ilikuwa ina hurt sana. Like hii kitu ulikuwa nayo, then mpaka nikaanza kukumbuka zile ma rugby yenye nimekuwa nikilose hapo before from hizo stories za Nandi Bears, ikaanza tena kuring kwa kichwa. Hizo vitu nilikuwa nimeshasahau, unaona, juu nilikuwa nimesha focus. So hiyo break ilinisaidia sana sana.
So you need very much.
Nilikuwa na need hiyo break, yeah.
So na we kurudi kupata injury tena.
Sasa nikarudi game yangu ya kwanza, injury. Yes. Game ya pili ikakuwa Strath, nika struggle, nikacheza. Game 3 ikakuwa Nakuru, ikakuwa worse. Nikachukua break, nikaanza rehab. So from Nakuru sikuwa icheza game ingine mpaka KCB yenye tulicheza ikakuwa draw. Hiyo ndio game yangu tena nilikuja. I think ilikuwa the third game after nimepata injury. So from cause nili have to come kuja Nairobi pia check up na everything, of which ilinisaidia. Nilifanya a lot of rehab na everything. Haikufika 100%, but ilikuwa at least 70-80%, of which ilisaidia sana. So sikuwa ijua ati season nitacheza nimalize Kenya Cup na nishinde Kenya Cup, because ilikuwa I was training in pain. Na train lakini nilikuwa in pain. Imagine nakimbia, niko na shida ya heel na niko na shida ya magoti. Right nimeumia magoti, left nimeumia knee. Na lazima utrain at least wase pia wana at least unajua ukikuwa pale ndani pia wase wana feel kama kuna ka motivation.
Ni motivation.
Because sasa hauko. But at least pia nimefurahi by the time I was taking that break, co-captain wangu alikuwa Teddy Akala na Eugene Sifuna. Na at least pia walikuwa wamelearn a lot, sasa walikuwa stable in leadership. Na unaona Kabras na run smooth na Eugene Sifuna. So ilisaidia pia hiyo break pia kupeana hiyo mantle ya leadership to another generation. Siwezi sema sasa nataka kuwa captain, lakini bado niko club captain, yes. Nasaidia saidia penye inawezekana because I'm facing out. Lazima tukuwe na another leader. So ni upon Sifuna pia kumentor another leader. Yeah. But we still help. Kama kuna mali kuna shida tunasaidiana.
So nyi mkaenda and then ukakuwa fit, mkacheza Kenya Cup, mkawin, ikakuwa your fifth?
Ni fifth Kenya Cup.
Fifth Kenya Cup. So kwa hizi zote, your favorite imekuwa gani? Ama ni still ni the 2024 one?
2024. Hakuna yenye shai beat 2024.
2024.
Because 2024 like tulikuwa super fit, injury free, like kila mtu alikuwa on fire, you can imagine. Kila mtu ako on fire.
So hii dream yetu ya World Cup unadhani bado iko on ama tuache ku dream?
Hii dream iko on.
Na tutaiachieve aje? Juu kulingana na venye tuko sahi, hakuna haionyeshi signs za watu wanataka kwenda World Cup anytime soon.
Hii dream tutaachieve tu tukiinvest. Si wanasema sports ni business. Na business, kazi ya business ni kuleta profit, si ndio? So wakiinvest tu fiti kwa hii Kenya Simbas, kuna a lot of talents hapa.
Let's say for instance wewe ni msee wa biashara, you're a businessman. Ukiweza tupatia model gani yenye tunaweza tumia kuwa inaweza tupelekea World Cup? Let's say wewe ni investor ama hii ni idea una pitch to whoever it concerns.
Kenya 15s wakichannel tu proper resources na wapewe tu exposure kidogo, like mostly tucheze tu na teams zenye ziko ranked above us na to make sure just every system ina work, tutaachieve hii dream. Hii kitu tu inataka tu resources peke yake tu, resources na walete proper nini, like technical bench iko na iko capable kufanya anything. So ni kuchannel into resources. No.
So how do we obtain the resources?
Sasa
Currently haiko.
Sasa si ni union tu. So ni union tu kuona tu vile inaweza fanya, juu me, I believe kama Zimbabwe imequalify for World Cup, Zim, even Kenya can do it.
Well, Zimbabwe imequalify for Kenya Cup first of all, yeah.
For World Cup.
For World Cup juu president wao alikam na dream kwamba mimi nataka kuwapeleka World Cup. Na in that dream maybe alikuwa na wasee wenye believe in that vision, so kupata resources ingekuwa easy. So unajua wanasemanga rugby ichezwe kwa boardroom, but for us kufika World Cup itabidi rugby ichezwe kwa boardroom. So we need leaders wachiki venye nyinyi mko na Tej mwenye aliwaamini hizo miaka zote zenye mlikuwa mnafika final number 2, msijali, time yetu inakam. So hiyo ndio kitu tunahitaji from our leaders. Tunahitaji wasee wenye wanaona hiyo vision, but bila wasee wanaona hiyo vision yenye rugby ni for fun na so long as rugby is being played, captain, hatuwezi fika World Cup.
Yeah.
Tuongee tu kweli.
But unaona, like naweza kupatia example moja. Unakumbuka time Kenya Sevens ilikuwa relegated? Si wali work too hard na Kenya walikuwa nayo na waka channel tu proper resources. So same thing ilifanyika Kenya Sevens. Ikifanyika Kenya 15 tutakuwa tu mbali. Like waliweka
Well, at least tunaweza sema kwa sevens kulikuwa na sides walirelegatiwa, si ndio?
Yes.
But team bado ilikuwa in place, sponsor bado walitafutiwa sponsors. But for the 15 side tunangoja, hatujuangi hata kaa coach yako, hatujuangi ka team iko, like hakuna ile Kenya Sevens walikuwa relegated, but utasikia watu wa Kenya Sevens wameenda training hata regular season ikiendelea. But 15s lazima season iishe, tukae kwanza kidogo, Uganda watushow, by the guys ni situcheze hapo hivyo well good.
Yeah, true.
Ndio sasa tunatafutwa with that kind of structures ndani tunacheza. At least kunafaa kuwa na something. So wanasemanga you can't do, wanasemanga sijui kizungu endaje, huwezi fanya kitu venye hufanya na expect different results.
Different results.
Yeah. So lazima to step out of our comfort zone, lazima to step out of kucheza na Uganda venye tulizoea, tujaribu something else na at least result itakama. Na hizo resources zinakuja je, captain?
Sasa resources tu ni union kutafuta masponsor. So once tumepata hao masponsor na vile unasema, like season inaisha na maybe ujui kama kuna technical bench iko ama iko. So unajua once tuko na nini, like sponsor amekaa, sponsor amesema mimi nataka kusponsor Kenya 15. Like same thing ili happen, SportPesa imesema mimi nataka kudeal na hii sevens. Na SportPesa kucommit hiyo resources imefanya Kenya Sevens walitoka relegation wakarudi juu, unaona? So same thing kama inaweza fanyika, union ikitafuta maybe sponsors yenye aseme tu, okay, si tumedivide, Sevens iko kando, Lioness iko kando na Chipu na Simbas. So kila mtu ako na resources yake, unaambiwa I'm working in this budget na hii na hii na hii mwingi pale. So unapata tunacheza Kenya Cup, yes, but in between kama kuna break tuko na camps. Unasikia?
Yeah.
Juu tunajua technical bench iko, sponsor iko, maybe players are contracted. Unajua hii kitu pia ni do tu. Na do motivate.
Ndio.
Na once uko na do, kila kitu inaweza happen. Na ni same thing imekuwa. Unaona Zim walikuwa na masponsors kama sijui ngapi. But siwezi kuambia the preparation yetu, tuko na a lot of sponsors, but preparation yetu this last year ilikuwa way better. Unasikia? Those Zim walienda a lot of, walienda towards mob.
Walienda Korea, Dubai.
After waliwin ile Africa Cup 2024. So ndo waliwin Africa Cup 2024 kicheza Uganda.
Yeah.
So walianza preparation from hapo. So after winning hiyo Africa Cup wakaanza stories za matest match
Tulitulia.
Yes.
South Korea. Then wakienda hivyo pia a lot of players walikuwa na sawa wanakuwa attracted kucheza in foreign countries.
Yes.
Unaona? So unapata si kuna player wazima sasa yako anakucheza Racing 92, kuna wenye wako South Korea, kuna wenye wako South Africa wanacheza, kuna wenye wako US.
US.
Like kama huyu number 15 wao alikuwa anachezea Lions. Back row wao walikuwa wanachezea Sharks.
Yeah. Yes.
Unaona? So si pia tukisell out players wetu, tuko na a lot of players wenye bado ni good, si ndio? Tukisell out players wetu kwa hizo club ni ziko competitive. Unaona? Si kwenda tu majuu kucheza majuu.
Yes.
Kwenda kucheza majuu in a competitive club. Yenye ukirudi tukianza preparation unaweza saidia team, experience umekaa nayo.
Yes. Kabisa.
Vile kaa sasa hiyo anacheza France na anacheza in a competitive club. Unaona? So okay, ako France.
Okay, alienda France. Oh, na Muteshi pia.
Nani?
Muteshi pia ako France.
Yeah.
So ukipata maybe imagine upate 15 players wako this, unaona?
Thomas Okeyo. Aish, itatu.
So dream inakuwa very close. Because sasa kuna watu wako na experience, wamecheza different rugby, wamerudi kusaidia hapo.
Yeah.
Local siku kidogo na foreign wako wengi, wenye wanacheza in foreign countries wako wengi.
Competitive.
But I think pia hii aspect ya resources, I think tunai get it wrong.
Itasaidia.
Because maybe wase, I mean, I believe we just need one sponsor to Pump all the money to 15s. Na tukiangalia setup ya 15s ama rugby setup inadai do mingi. Na kupata msee mwenye anaweza commit that much ni ngumu.
Yeah.
Jua sevens ni a small number, so commit kwao ni rahisi.
Yeah. Ni rahisi.
So I think venye wana approach na maybe shida pia. First of all, no one ever talks about 15s juu hata wajua, watu wanajua national team ni Shujaa. Mtu ajui national team player wa 15s. Hiyo inamaanisha kitu ya kwanza tumefail kwa branding. Kitu ya pili, wewe kama captain niambie page ya nini? Page ya Simbas kama iko.
Page ya Simba siko, but haiko active.
Yes, that's a problem.
Haiko active. Hiyo ni one thing tumefail. Ukiangalia page ya Shujaa unaweza pata hapo video za kuanzia 2000 utapata video za Shujaa. Wewe uko na video yako ukicheza 20 nini? Hizo games umecheza?
Tukicheza qualifiers walikuwa na update kwa hiyo page ya Kenya Rugby Union.
Kwa Union, but basically inafaa kuwa kwa page ya Simbas.
Kwa Union. Kwa page ya Kenya Simbas.
Kama venye Springboks wako na page yao, si kwa page ya South Africa Union ndio kuna updates.
Yeah.
Hiyo ni one thing. Kitu ya pili, branding ya players. Same way utaenda ulize mtoi high school kuhusu maplayer wa Shujaa, anawajua wote. Hiyo ndo pia juu wamebrandiwa in that manner wanajulikana. Players wa Simbas pia wanafaa kubrandiwa in that manner. Msee tu hafai kuwa anajua tu Nyambua ni captain. Unaweza pata kuna mtu ajui, kuna watu wajui Hilary Odhiambo, huo namba 5 wenyu ako Simbas. Watu wengi hawajui hiyo. Kwa mtu ajui Jinson ndio eight man wa Simbas. Wanajua Walter juu ni Mr Paprika na kuna Madrid. Kwa mtu ajui Adaka ako Simbas. Unacheki? So vitu kama hizo, branding yetu ni so poor ya 15. Hiyo kitu ingine haiwezi attract sponsor. Kitu ingine about sponsorship, si lazima uende the biggest sponsor ndio our sponsor. Mnaweza chukua mini sponsors. Hiyo ndio kitu Zimbabwe walifanya. Wameendea KFC, wameendea Glovo. So hizi nini zote ndogo ndogo zikuja zipump in resources zao kiasi kiasi, kila mtu ameleta mita tano tano, at the end of the day inakuwa one big sponsorship. Si hivyo ndo walifanya na ikawork it for them. So inaanza kwanza na hiyo intention, hiyo kitu kidogo tu. Tuanze tu na kubrand Simbas, tufungue tu account yao. Juu hii hatujui login ziko wapi, labda ule mzito alienda nao majuu.
Zitarudi active
Azi.
So captain, mimi ukitoka hapa basi tutafutie logins, tunataka kuona nini ya Simba sio ndio captain? Ukiwa Kabras obvious kuna masakalu su kuchapia kuja captain unatufanyaje, si ndio? Sasa hiyo pia chapia na Union, by the way, coach wetu ni nani? Account yetu haiko active. Tuna demand kuona players wetu pia wakionekana venye wa service wanaonekana. Juu sasa inafaa kwa hapa, wewe ndio captain wa Shujaa. Wachiki venye Kolisi kila mahali anaenda ni aura.
Yeah.
Yani tu madeals zinamfuata. So pia by that unafaa umekuja hapa na hiyo benzo ulikuwa unasema through rugby, rugby inafaa kujenga before retire. Si wewe ndio unajenga rugby.
Yes.
True.
So hizo ndio vitu tunafaa kuwa tunaona. Then hiyo conversation ikishift hivyo, hizo vitu zote zikianza kuhappen hivyo, ndio maybe tuseme tuko na dream ya kwenda World Cup. But isipo happen hivyo, itakuwa tu ndoto mtu yangu. Hata hiyo repe chaja tutaenda.
Si hatukuenda this year. Last year.
Hatukuenda last year cause sasa repechage ni team zinamaliza final.
Tumaliza number 4. Final.
So number one direct,
So ni Namibia ilienda.
ticket to the World Cup, then number two ni repechage.
Kwanza walichange cause ilibidi tumecheza number 2 Africa ilicheza na nini number 2 ya Asia, ndio maana Namibia ilicheza na UAE.
Asia. Yeah, sasa vile tulitoka Uganda na maybe walistay.
Ndio wacheza na UAE.
Ndio wacheza UAE a week, alafu sasa ndio wakaenda repechage in Dubai.
So imekuwa even longer au kuqualify.
Sasa hata bado hawakuqualify. So that's why nilikuwa nakwambia route ya repechage ni ngumu.
Ni ngumu.
Juu hata Namibia yenyewe hawakuqualify.
Na vile wao ndio wanawakamoto hapa.
Yeah.
Yeah. Anyway, but vile tu umesema ni the union used to do better kama we need to qualify for the 15th World Cup. Na a long-term project. Si preparations za 2 months and then to expect.
2 months haiwezi.
Yeah, no way.
Hata ndo msupa muje, lazima waanze foreplay mapema.
Kwani leo mbona unatumia ni aspect zote za mashauri? Mbona usitumie aspect ya rugby?
Gani tena? Hii ni ya pili. Sio no relatable kwa kila msee.
Hapana, natumia rugby, si mashauri.
Basi ndo Zimo ende World Cup.
Easy, better.
Walianza na squad yao yenye ilishinda hapa hivi, ile chipu ya hapa.
Actually walianza kutupiga, wakatupiga back to back, yeah.
Walianza tu na under 20, ndio wakakuja kwa wazito. So Kapenje itabidi umebanja na wasee hapo hivyo juu ulize inakuaje. Juu saa si msipobanja si hapa tutabanja. Si unajua si at this point si ni mafans.
Si ni mafans na si kazi yetu ni kucriticize. Kitu ikihappen mbaya si tutasema.
Na mkifanya poa pia tunasupport.
Na mkifanya mbaya pia tunawasupport.
Yes.
Mkiuza tunasema by the Nyambo uliishi.
Nyambua alituuza.
Nyambo amezeeka, aache rugby. Na ukitujibu pia tunakwambia by the way enda utrain, si usitujibu.
Yeah.
You see bana, tumeinvest emotionally. Tunadai kuona Kenya. Sitaki kuwa na banter na msa wa Uganda, nafaa kuwa natusiana na msa wa South Africa. Nimechoka na Sebo. Sebo anarejimitiwa rahisi.
Anakuambia alikuwa anasema steady ama nini?
Steady steady. Sitaki kusikia vitu kaa hizo. Nimechoka kuna watu wa kawovu. Nataka kuongea na msee wazimu. Nampiga mouth, naambia Manyara you are down. So Kapenje, make the dream work. Hata si tushakupea hapo.
And I believe it can.
Ni sawa.
Na pia mkitravel back kwenda Kakamega, na wish all the best. Matoke alisema watapiga sevens.
Uzuri utacheza 7.
Ah, mi uzuri nimemaliza season.
Hiyo ingine hujali?
Hiyo ingine.
Aujalenge maana ya 7. By the way, udhani sasa unaweza cheza 7 at all?
Saa hii siwezi.
Haezi atoli.
Hauwezi.
Siwezi hata at times nilicheza.
Ulicheza 10. Si ni 3 tu.
Ah, yani kuna difference kubwa.
Ni different, kuna different. 10 10 unaweza tembea kidogo. 7 is more quicker than 10.
Na imagine Nyambua sasa akicheza 7.
Ah.
Ngumu.
Wanapatana na Mola kwa wing. Sasa anyway.
Sevens, hata sevens ya saa hii tunaona clubs in invest kwa boys wako almost under 20 ama ukienda sana ni 25 kurudi chini.
Kweli.
Sasa imagine hata ukiwa 27 utakucheza, sinaona vile itakuwa hard.
Yeah, true.
Cause angalia maboys wana train, hata wenye wana train Kabras ni ma youngsters peke yao.
Yeah, actually.
Yeah. Same angalia wenye wako Strath ni ma youngsters, hao ndio wako na nguvu.
24 below.
Recovery yao iko very fast and everything.
Utaenda Driftwood ukirudi we.
Yeah.
Anyway,
Auchezi leg ingine.
ya mwisho Nyambua. Looking forward, nini unataka kudo off on the field, nini unataka ku achieve before umalize?
Right now, on the field right now, nachukua like si season imeisha, so nachukua break, ni rest tena kiasi, then I'll reset what next, 'cause siko sure, sija retire bado
Yeah. Okay. Okay.
So this might be your last season ama unaweza add one more.
na bado naweza add season that if kama mwili itaniallow ku add.
Okay.
Like I said,
Ikiallow ni one more ama two more.
ina depend kama bado inaweza niallow tena another one more season tena nitaendelea tu, 'cause yes, 'cause
Hiyo ni na hiyo ingine iallow tena, hiyo ingine tena.
Kabras tu.
siwezi cheza ya, like siwezi sema, you never know, si ndio? But siwezi sema tunaweza cheza any other club apart from Kabras, but you never know, anything can happen.
Yeah.
Unajua unaweza pata deal anywhere na useme maybe since sahii nishafanya everything Kabras, nisha achieve everything, wacha nichukue hii deal, si ndio?
Yeah.
But for now bado niko Kabras, bado niko active and I'm into business pia and I'm a family guy.
Yes.
And so
Ulisema hutaki nani acheze rugby?
si ati sitaki, nitaona Kenyatta. Unajua sahii uforce na hii CBC, unaona tu kenye mtoi na ako sawa nayo na unamsupport kwa hiyo kenye
Okay. So far unaona nani?
bado sijagundua kenye anataka, lakini kenye nitaona tu anataka, ikiwe rugby nitamsupport, ikiwe football nitamsupport, but bado sijagundua hiyo talent ako nayo sahii 'cause
Oh. Okay.
Ni business gani uko into? Yako ni gani ndio at least watu wako mtaani wanaweza kusupport kitu kama hiyo?
Saizi tuna run shops tu, like shop iko na ni general shop, basic food stuff na ni actually general shop, kila kitu yenye like unaweza hitaji, unaona kuna houseware, anything, though wasee wa mtaani wanajua.
Kuna branch ya Kakamega na ya Kisumu.
Kuna moja Kisumu na moja Kakamega, but already kuna Kisumu
Unataka kuexpand?
Kuna Kisumu ziko
Okay.
na kuna Kakamega,
mbili.
Okay.
but Kakamega si tuna run, kama siko ni wife ana run, but Kisumu kuna mtu ana run, so una check up to maybe Wednesdays kama uko free, una run to Kisumu, unaona business afanyaje.
Nice.
But going forward bado nataka kufanya more business, more businesses, na cause sijui, like bado sija decide kama transition yangu itaingia coaching ama nitafanya other things apart from coaching.
Nice.
But if at all nita transit to coaching, I would like to coach maybe hao watu wa tag rugby hao.
Okay.
Watu gani?
Tag rugby, like under 13, under 14, under 15.
Oh.
Yeah.
Yeah. Hao ndio, yeah.
Inspire the next generation, yeah.
That's passion yangu iko kwa watu.
Ah, nice.
Yeah.
Okay.
So let's say today, Brand ika approach ama ikuweza ku approach, ni nini unaweza do? What are you good at? Tuseme venye Walter ni kupika. Wewe kama Nyambu, what are you good at? Ni nini unaweza do yenye unaweza fanya brand iko attract ama ifanye social media yako ikuwe active?
Brand. Sijafikiria hiyo bado, but social media yangu iko active already now because niko active actually everywhere from TikTok, IG na Facebook, though siko that much active into X. But
Nyinyi watu wa Facebook tumekubalika.
mimi actually mimi sana sana niko Instagram juu ukiangalia followers wangu Instagram pia si ni wengi, so hapo ndo natumia like kuweka kenye niko nayo, but I want to try, nataka kuingia into content creation, of which nilishaanza kufanya.
Ni wengi. Hiyo ndio sana nilikuwa. Ya nini sasa exactly?
We did one with Amara tukiwa with Simbas. Then there was one that we did in 2022 na Eldana Lodge. Tulikuwa tunajaribu kupromote hiyo Eldana Lodge, at least wase wajue Eldana Lodge kwa hivi hivi ndio services wana offer na packages na everything. Then we did one with Amara because Amara ilikuwa official grooming partner for Kenya Simbas. So kuna advert nilifanya, ukiingia IG yangu na TikTok utaona, but more so IG utaona kuna advert nilifanya tukiwa Uganda hiyo time ya qualifiers. So I'm looking to do more, more content na maybe different brands, unaona? So nikipata chance, I'm into also that, yeah.
Sawa. So brands wajue sasa uko rada, wewe ni content creator, Colo Blue in the building.
Walete kama kuna kitu wanataka tufanye. Jina ni kubwa already, ita sell out. So kama kuna kitu brand inaona tunataka tufanye, tunaweza partnership tufanye, because already tushafanya kazi iko, wanaweza pitia waone, wanaweza leta tufanye, because ukiangalia TikTok yangu, I do a lot of like, mi naonyesha kenye mimi hufanya apart from rugby, na kuonyesha niko na family na this is what I do. Like you see, saa zingine unapata kuna content niko nayo mimi na watoi wangu, like a day in life and everything. So you just know, like, this is Wednesday, I'm not going to training, I'm not going to my business loss. So a day in life, this is what I start in the morning, going up mpaka jioni. Like I wake up in the morning, take care of the kids, take them to school and everything. After school I rush the business. Ndio niko na gas business pia, niko nimesahau kukwambia. Tuna supply gas Kakamega, like all kind of brands tuna supply. So but watu wa Kakamega already wanajua and they're supporting and I really appreciate whatever they're doing.
Ni kama so niliona unafanya biz ya gas. So ushaijaribu ku approach brand kama Progas?
Progas bado sijajaribu cause niko na gas zao, but at the moment na deal na, si deal na the main dealer, na deal na mwenye ashachukua kwa dealer, like kitu kama depot sasa, yeah.
Si uko na hizo gas zao? Naelewa, but sasa angalia in this aspect ama chaenda kuambia after podcast.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndo kenye tunafanya. So content iko, kama kuna kitu, we are also doing content for Kabras because Kabras is the main sponsor. Hydration sponsor is Aquamist. Yeah. So we've been doing that too.
Perfect.
Any last words ukimalizia, players who look up to you?
For the players who are looking up to me, you must start from somewhere. Hii dream hautaamka tu na uachieve. You have to struggle, you have to work hard to achieve whatever you want in life.
Kweli.
Anything is possible in life. Like I said, nitatumia tu example ya rugby because rugby is life. Tunatackle vile tunatackle huko nje kwa pitch ni vile tunatackle life. Itakuwa hard, si rahisi. But consistency ndio ina pay off. Unaona? Saa zingine, for example, unaweza post kitu, mi nikianza kupost kitu IG, haikuwa na likes, but ilikuwa na consistency, naweka naweka mpaka vile ilipata likes. Mpaka saa hizi naweza kwambia naweza post kitu na ifike 1,000, 1,000, but 1,000 kwa IG, Instagram tunaona ni watu wengi. So anything is possible. Trust the process. Usiharakishe hii process. You trust the process. From step one, vile mtu anajifunza tu, unaenda tu pole pole. Na for me, I'll say locally, journey, career, rugby career yangu imekuwa fiti. Me, I was nobody when I started rugby. All the struggles that I came through. Kumaliza shule kama budako amekufa, unafaa umzike na kila kitu. Siku give up. Sasa godfather ameenda, so sina mtu mwingine. So nika struggle all the way mpaka penye nimefika hapa. So anything is possible. Ukibelieve tu na trust the process, you can achieve anything that you want in life. Kenya tu ina mess wase siku hizi ni mtu anataka kuamka leo na kesho akuwe star. Na hajui ni lazima upitie hii process ndio ufike.
Huwezi ruka hapa mpaka huko, lazima upite hapa ndio ufike huko. So nili believe in myself from nobody to somebody, na nikajenga jina. And the most important thing ni kujenga jina, your brand. Ita sell out. No. Like the way ulikuwa unasema story ya Circle, jenga jina yako. Jenga jina yako in a positive way. The rest will follow.
Yeah, man. Yeah, man. Crazy stuff.
Yeah.
George Nyambua, Captain Kenya Simbas Kabras. Thanks for coming through, maze. Story yako imekuwa fiti.
Yeah.
And me from kitu na pick from all this ni consistency. Hiyo period yote ya 10 years, 11 years, Kenya Cup finals hujai miss. Hiyo ni great stuff, man. Na vile unataka ku transition to other things in life pia, I wish you well. Nawatakia mazuri even your family.
Thank you.
Yeah. Pata next season. Nyinyi this season sevens mtalipia kitu mlifanya 15th.
Yeah.
Thanks for coming. Thanks for showing up. It's been a pleasure. Now for hizo vitu zote zi happen by the way, itabidi union yetu ime step up big time.
Yeah.
Kaa venye tumeamua ni one term, itabidi pia wase kwa hiyo board hata wameenda more than one term. Hizo 10 terms zimeisha by the way. We need a terms zimeisha.
Terms ziliisha.
Tuna need people who believe in the vision that we have. We need people who believe that we can make it to the next World Cup. We need board members who will be available when our local teams are playing. We need board members who will be available when Kenya is playing versus Uganda. We need board members who believe that branding and marketing will take us to the next step. We don't need people who want to pry on our game. No, they fly out to go and enjoy the game somewhere else. Your game inatengenezwa hapa locally. The brand of rugby that is being played out there is made locally. So it has to start here for it to go there. For us to take it over there, tunaanzia hapa. So it's up to you, it's up to me, it's up to George. But inafika point it's up to you who's at home watching to step up. Ndo tuseme tunataka hao ma MP wakuwe one term na tutoe huo president wetu, inamaanisha someone else needs to step up, si ndio?
Yeah.
So same way pale mtaani nimeona ma youth wameamua wanataka kuwa ma MCA. Same way hapo kwa hiyo board ya Kenya Rugby Union, different crop of people need to step up into those leadership position. Niambia mkiona hapo ati nataka kuwa chairman wa union, msishtuke. So isikuwe tena ati hawa si wenye wako hapo union sahii wanataka kuju kunafaa kuwa na AGM, so that means there'll be an election. We want you to announce those positions, tujue ni kina nani wana run. Isikuwe wale wenye wali hata last time ndio tena wanataka kurudi hapo, because honestly we are tired. We are tired of the same things. Kenya Cup doesn't have a sponsor. Captain ameshinda mara 5. Ndio amepatiwa tu once, au?
Last season ni Tusker come on board.
Ni Tusker. Na ni once.
One season.
Jana kulikuwa na Enterprise, which maybe we expected ikuwe big. We expected sponsors to be there so that kukuwe na cash prize ama cash money. But no one did the extra effort, because ukiangalia jana was a perfect opportunity. Hapo mngetafuta msanta kuwa gavana wa Nairobi ya kuja hapo.
Actually.
By the way, kuna game ya Enterprise katikati ya timu ya Kabras imetoka huko na hata mtu anataka kuwa gavana wa Kakamega kuja hapo, by the way, apeane cash prize ni timu yake.
Yeah. Yeah.
But no one did anything because man, sawa tu. We will be there, we are still here, we will be here to criticize you, we will be here to clap for you when you do good things, like we said. And this is Rogue Rugby, as you know, we are rogue and diplomatic at the same time, depends on what you do.
Of course.
That was Rogue Rugby, episode 51.
Episode 51.
We out.